Bwana Yesu asifiwe sana ndugu msikilizaji, na kusalimu katika jina la Bwana. Ninayo furaha kubwa ya Ijumaa yetu nzuri ya usiku wa kubadilisha matokeo. Kama unavyofahamu, tunapokuwa kwenye hii ibada, matokeo ya maisha yetu huwa yanabadilika sana sana. Na kama ulitufuatilia Ijumaa iliyopita, natumaini utakuwa umebarikiwa, kwa sababu mtumishi wa Mungu alipita kwenye somo kwa habari ya moto ulao, na tukaona kipindi kile ambacho Musa alikuwa ameenda kuchunga wale kondoo kule, na alipokuwa ameenda kuchunga kondoo, Mungu akatokea kwenye moto, kwenye kijiti, na tulishangaa sana. Kwa hiyo mama anavyotupitisha kwenye somo la moto ulao, na kama ulikuja kwenye ibada yetu ya Jumapili, natumaini utakuwa umefuatilia na unajua ya kwamba tunatembea na moto ulao kuelekea kwenye mkesha wetu, ya kwamba moto utakuwaka kwenye malango yetu, malango ya familia, na moto ulao utateketeza kila kilichozuia kwenye maisha yetu, kiwe ni nguvu za giza, kiwe ni nguvu za kichawi, kiwe ni kitu chochote ambacho hatukioni kimesimama kwenye malango. Ndio maana akasema safari hii na mwezi huu wote wa 8 tunatembea kwa habari ya moto ulao, na huo moto utalamba na kuharibu kila changamoto. Lakini sio tu hivyo, kama ulisikiliza na kuja kwenye ibada yetu ya Jumapili, mama alifundisha kwa habari ya malango yasiyoonekana. Tulikuwa na ibada nzuri sana ya nyumba kwa nyumba, na tunakuwa na session nzuri ambayo mama anapita nayo ya moto ulao, na inategemea huo moto ulao, tunaweza tukadili tu kwenye uchumi, tunaweza tukadili tu kwenye familia, tunaweza tukadili kwenye vitu ambavyo vinatusumbua. Na kama unafuatilia shuhuda zetu, natumaini mpaka leo utakuwa umeona moto ulao unafanya nini na unaleta matokeo na mabadiliko gani. Lakini sio tu hivyo, hata wewe utakuwa na ushuhuda wako kwamba kuna mahali hapa nilikwama, lakini huu moto ulao umepita na umelamba. Lakini sasa ngoja nikukumbushe, Jumapili yetu ya tarehe 20 tuna session mbili. Session ya asubuhi ambayo itakuwa ni session yetu ya wasichana. Kwa hiyo msichana, mahali popote unapoisikia sauti hii, muda umefika na Bwana ametukumbuka. Ibada yetu hii ya wasichana itaanza saa 3 kamili asubuhi. Na kama umeshaangalia kwenye WhatsApp zetu, kwenye social media zetu, utaona mama amekuja na kichwa cha somo kinachosema Mungu ubadilishe utaratibu, ni rehemu, badili kwa ajili yangu. Kwa hiyo msichana yoyote au masingle mothers au wajane ambao tuko wenyewe nyumbani au umekaa muda mrefu mahusiano yamekuwa changamoto, jamani sikiliza hii title. Na kama unatufuatiliaga kwenye ibada zetu, unajua title inapokuja na Mungu wa hiyo title huwa anakuwepo mwingi. Kwa hiyo kwenye ibada tuwe na uhakika Mungu ataturehemu. Na sio tu Mungu ataturehemu, Mungu atabadili utaratibu kwa ajili yetu. Kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo ulikuwa unawaza kwamba mwaka unaisha sasa, mimi sina mahusiano, tuwe na uhakika tutakuwa na mahusiano. Mwaka unaisha sasa, niko kwenye mahusiano hayaeleweki, tuwe na uhakika mahusiano yetu yataeleweka. Mwaka unaisha sasa, kijana wangu hajasema habari yoyote ya ndoa, au hana pesa za ndoa, hakuna chochote, Mungu atafanya badiliko kwa ajili yangu. Kwa nini Mungu atafanya badiliko kwa ajili yako? Kwa sababu Mungu ataturehemu. Na kama unavyofahamu, Mungu akikurehemu unastahilishwa pasipo kustahilishwa. Kwa hiyo kwamba hata kama kuna lile jambo halikuruhusu wewe kustahilishwa, Mungu ataweza kuturehemu. Kwa hiyo msichana yoyote unaponisikia sauti hii, una rafiki yako, una ndugu zako, mama mzazi, wewe mwenyewe umepitia kwenye changamoto kwenye mahusiano, unaweza ukawahi kwa ajili ya maombi ya akiba ya mabinti zetu. Kwa hiyo ninakuomba usikose kuja. Lakini baada ya hapo tutaingia kwenye ibada yetu ile ya saa 7. Mtumishi wa Mungu atakapokuja hapa atazizungumzia hizo ibada kwa undani zaidi. Mimi ninakupa tu kwa juujuu ili uweze kuelewa. Na ibada yetu ya saa 7 kama unavyofahamu, mama atapita kwenye somo la mahusiano na uchumi, lakini kutakuwa na kupanda kwenye madhabahu. Kupanda kwenye madhabahu wa baba, wa kaka, watoto wadogo, watoto wa kike na wa kiume, wote tutapanda madhabahuni. Na safari hii kwa nini litakupo ni kupanda madhabahuni kwa tofauti? Kwa sababu madhabahuni kutapandishwa moto, na huu moto ulao utakuwepo kwenye madhabahu. Kwa hiyo tutakapokuwa tunakanyaga, miguu yetu itashika moto, na kila tulichofungwa kwenye miguu kitaondoka, na kila tunachokikanyaga kwenye madhabahu kwenye miguu tutarudi nayo mpaka kwenye malango ya nyumbani kwetu. Ninakusihi usiweze kukosa. Muda huu Minister Mocky amekwisha kufika. Naomba nichukue nafasi hii kuweza kumkaribisha mama. Karibu sana. Mimi na watu wote tuko tayari kukusikia na tujue Mungu katika hili neno la wakati, hasa la mwezi huu wa 8, ya kwamba tutamshangilia Mungu na kupata shuhuda kubwa kubwa.
Amen.
Mwezi bado haujaisha mama, wote tumejiandaa ya kwamba mwezi huu mama kabla hujaisha nataka nimshangilie mimi mwenyewe Mungu na kushika shuhuda yangu iliyo kubwa.
Amen.
Karibu mama.
Amen. Naomba tumshukuru Mungu alafu tutaingia kwenye session inayofuata.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo umetupa.
Mm.
Asante kwa ajili ya Ijumaa nyingine ambayo umeipaka mafuta kwa ajili ya watu kufunguliwa, kwa ajili ya watu kuponywa, kwa ajili ya watu kuwekwa huru.
Amen. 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 Amen.
Asante kwa sababu kila kitu Mungu ambacho unataka kitokee kwenye maisha yetu kitatokea. Kila kitu ambacho Mungu umekusudia kibadilike kwenye maisha yetu kitabadilika.
Amen. Amen.
Usiku huu ukalete changamko kwenye mioyo ya waliokuwa na huzuni.
Amen.
Usiku huu ukalete badiliko kwenye wale ambao wanahitaji kuona ukiwasaidia.
Amen.
Usiku huu ukasimame kama hakimu kwa wale ambao wana kesi mahali popote.
Mm.
Lakini zaidi ya yote, usiku huu Bwana ukaifunue kweli yako.
Amen.
Usiku huu Bwana ukaifunue amani yako.
Amen.
Vyote vikafanyike kuwa visible ili tuone utukufu wako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii nafasi ambayo ametupa tena leo ya kuja tena uweponi mwake na kumuona yeye akifanya lile ambalo limempendeza kulifanya.
Mm. Amen. Mm. Mm. Amen.
Na shukuru kila mtu ambaye alipata nafasi ya kuja kwenye ibada, kwenye session ya kwanza na kwenye session ya pili.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Tumemwona Mungu akiponya pale pale, tumeona akibadilisha.
Sana mama.
Shuhuda za nyumba kwa nyumba ni nyingi mno.
Mm. Mno, yeah.
Wiki hii imekuwa ni a little bit busy, kwa hiyo hatujapata hata nafasi ya kuposti shuhuda nyingi za nyumba kwa nyumba, lakini na uhakika baada ya hapa this Friday night tutapata nafasi ya kuendelea kupost.
Mm. Mm. Amen.
Lakini pia watu wengi wameona shuhuda za tunayo zilizotokea kwenye ibada iliyopita.
Mm. Amen.
Wengine wanasema tunachelewa sana kupost, lakini tunaziposti kwenye that coming week ili watu wengine imani zao zinyanyuke.
Mm. Zinyanyuke.
Kuna ndoa nyingine nyingi ambazo bado tutaendelea kuziposti mpaka kesho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kipekee kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa sababu hamna siku ambayo tulikutanika naye hakuwepo katikati yetu.
Amen.
Hamna siku ambayo tulikutanika na hakujionyesha kama Mungu.
Amen.
Na unajua sisi kwetu ibada sio mkusanyiko usiokuwa na faida.
Mm.
Na ibada kwetu sio mazoea. Yaani usijaribu kabisa kuzoea ibada za hapa kwetu.
Mm. Mm.
Ibada kwetu ni nafasi nyingine ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu.
Amen.
Na ndani ya uwepo wake yeye anachagua anataka kutuserve kitu gani.
Amen.
Anataka kutuserve kufunguliwa, anataka kutuserve kuponywa.
Mm. Mm.
Kila mtu sawa sawa na kilichomleta.
Amen.
Wengine wanataka kumjua zaidi. Kwa hiyo according to wewe unachotaka ndio Mungu atakupa.
Amen. Amen.
Lakini nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mtu ambaye amekuwa anapata nafasi ya kuwepo physically.
Mm. Mm.
Najua watu wengi wanatamani, watu wengi wanasema twende mikoani, watu wengi wanasema hivi na vile, lakini bado Mungu hajatufungulia huo mlango.
Mm. Mm.
Siku atakaotufungulia watatuona.
Amen.
Yes, kwa sababu tunamwamini Mungu miaka jinsi inavyozidi kwenda atatupa nafasi. Kwa hiyo sasa leo nataka tuongee kidogo, na kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka kwenye moyo wangu ambavyo natamani kuona Mungu anavifanya.
Mm. Mm.
Lakini kabla sijafika huko, nataka niwatie sana moyo watu ambao wameshiriki ibada ya nyumba kwa nyumba iliyopita.
Mm.
Mambo yalikuwa ni mengi na shuhuda zimekuja nyingi mno, especially kwenye those 3 points ambazo tulisema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama haukupata nafasi ya kuja ibadani na kusikiza online, hakikisha unasikiliza.
Mm. Amen.
Kuna vitu ni vya msingi sana.
Mm.
Tulijifunza kuhusu nini? Milango isiyofanya nini?
Isiyoonekana.
Isiyoonekana.
Yes, mama.
Kwa hiyo inapoanza kuonekana, manake uweza wa Mungu unataka kupita kwenye nyumba za hao watu.
Mm. Na mama, kama watu walikuja kwenye ile ibada walifanikiwa kusikiliza, utagundua ni kwenye maisha haya unayokaa, yani mahali ulipo kuna milango mingi sana.
Yes. Mingi mno.
Wewe tu utachagua apite shetani au apite Mungu.
Au apite Mungu, yes. Mpaka upepo ni mlango, ardhi ni mlango, ukuta ni mlango, furnitures, yes.
Yeah, ni mlango. Amen. Sasa ni ile ibada. Mm. Ile ibada ilikuwa ni ya kipekee sana kwa sababu pia unaweza ukawa unajiuliza hili tatizo limepitia wapi? Mlango uko wapi? Kumbe hapo ulipo kuna milango Kwa hiyo mimi nilivyo baada ya Jumapili nilipata nafasi ya kurudi tena mbele za Mungu na kuhakikisha ile milango yote inafungwa na nyunyizia damu ya Yesu.
Kuna milango mingi sana. Inafungwa. Amen. Glory to God.
Nyingine nilikuwa sijui. Tunashukuru somo lilikuwa zuri sana, tulibarikiwa sana.
Amen. Mungu atakapotupa nafasi basi tutaendelea, kwa sababu kuna milango mingine inaitwa teknolojia, hatukuijadili.
Amen. Amen. Mm, kabisa.
Kuna milango mingine inaitwa ardhi, sio ardhi ile ambayo tunaiongelea kila siku, hatukuijadili.
Mm. Amen. Amen.
Milango mingine ni vyoo.
Wow.
Unajua, yes.
Mm.
Ile ndo sehemu pekee ambayo samani kwa ile neno nitakalotumia, unapoenda kutoa haja kubwa au haja ndogo, sehemu inapotoka haja ndogo na sehemu inapotoka haja kubwa, ile ni milango miwili mikubwa inayotoa uchafu kwenye mwili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo manake kama usipojua kutakasa choo chako, ule mlango ukifunguka kuna kitu kinaingia.
Ah, eh.
Ndio maana watu wanaanguka wapi? Chooni.
Chooni. Wow. Amen.
Unaelewa? Sasa watu wengi sana huwa hawaelewi hivyo vitu.
Mm. Mm.
Mlango mwingine mkubwa ni master bedroom wanaolala wazazi.
Mm. Mm.
Huo ni mlango mkubwa mno, kwa sababu kule wazazi wanafanya tendo la ndoa.
Mm.
Manake mbona unacheka?
Ah, nimefurahi tu mama.
Umefurahi kusikia mambo ya tendo la ndoa?
Ah, nimefurahi tu kujua kumbe kule ni mlangoni, mlangoni.
Ila vile bwana. Ni mlango kwa sababu there is where production happens.
Eh. Okay.
Unajua nyumba zetu za Kitanzania sio kama nyumba za Ulaya, kwamba mama na baba wanaweza wakatoka wakafanya tendo la ndoa jikoni, wakafanya, hakuna hayo mambo kwa sababu hiyo nyumba anakaa hadi mjomba.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa? Anakaa bibi, anakaa babu, anakaa. Kwa sehemu pekee ambayo wao wanapata privacy inakuwa ni kwenye chumba chao.
Mm. Mm.
Hakuna sehemu ambayo shetani anapenda kukaa, especially majini mahaba na mizimu, kama kwenye master bedroom.
Mm. Mm.
Sasa ule ni mlango mwingine nini mkubwa. Ule mlango ndio unatengeneza watoto wenye akili timamu, watoto ambao hawana akili timamu.
Mm.
Ule mlango ndio unakuchanganya kichwa, unajua.
Amen. Mm.
Mfano mtu kama watu wameweka wakfu chumba chao au wanatumia madawa sana kwenye mambo ya mahusiano, utoke uende ukalale kwenye kile chumba, unaweza ukashangaa ghafla unatamani kulala na mtu.
Mm. Mm.
Yaani ukilala tu kwenye kile kitanda.
Mm.
Ndio maana users wengi wa hoteli waga wanavamiwa sana na vitu bila wao kujua.
Mm. Mm.
Ndio maana unapoingia kwenye eneo lolote ambalo mtu mwingine aliyepita alilala pale, Bwana Yesu asifiwe, make sure unatakasa lile eneo.
Mm. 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 Amen. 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 Kwa hiyo wanaenda kutembea tembea huko wana.
Kutembea tembea huku, unaendaenda kulala kwa wanaume.
Mm.
Nitakuonyesha neno la Mungu linavyosema.
Amen. Amen, ma'am.
Unaendaenda kulala kwa watu, unaona we dada yako tu kwa sababu umezoeana naye unavamia, unaenda kulala chumbani kwake, utatoka pale mwili wako unawaka moto pale, kwa sababu wewe hujui pale wao wanafanya nini, unanielewa?
Mm, mm, mm. Amen. Yeah.
Kwa hiyo saa nyingine ni vizuri sana kuwa very keen na hivi vitu. Na ndio mtu mwingine anashangaa kila akienda kulala kwenye chumba chake anavamiwa na majini mahaba, kwa sababu pale kuna mlango wa kupitisha upendo, unaelewa?
Mm. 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 Mm.
Kuna mlango wa kupitisha kutakana.
Amen. Mm.
Hiyo milango ipo, hoteli zimetengenezwa kwa ajili ya watu kupumzika, lakini sio kweli watu wakienda hotelini wanapumzika. Wewe ukimwona bibi na bwana anaingia hotelini wameenda kupumzika wale.
Mm. Wenyewe wameenda zao kula AC.
Unaona wameenda kufanya kitendo. Sasa wewe recipient unayefuata, neno la Mungu linasema Elia anakufa anaingizwa kwenye tombo.
Mm. Mm. Mm.
Alafu mtu mwingine anakuja, mifupa mingi, inabakia mifupa.
Mm.
Mtu mwingine anakuja ambaye alikuwa naye amekufa, anaporushiwa juu ya ile mifupa anapata uhai pale pale.
Mm. Mm.
What happened?
Mm.
There was life there.
Mm.
Kulikuwa na mlango pale wa mauti na mlango wa maisha.
Mm. Amen.
Ndio maana bado vitu ni vingi. Ukiwa self aware hautateseka.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Watu wanaangamia kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa.
Mm. Mm.
Wewe unakumbuka kuna kipindi fulani nilisema achana hilo jambo, kuna jambo la teknolojia.
Mm.
Hakuna mlango mkubwa kama simu.
Mm.
Watu wengi wanaotufuata walituona kwenye simu.
Mm.
Maanake simu ilikuwa ni nini? Ni mlango.
Mlango.
Unajua kiasi gani majini yanakuwa transferred?
Mm.
Telemundo unayemwangalia mchana unasema alo, yule mafia wa moto.
Hatari. Wote tunakuwa tunawataka wale wale, penzi lile lile.
Unaona usiku lazima akufate, kwa sababu zile zinatengenezwa specifically kwa ajili ya kuvuruga system yako ya mwili, kwa ajili ya kuharibu mfumo wako wa kusubiri kwenye eneo la ngono.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana mtu anayeangalia Telemundo ni wachache sana ambao wanaweza wakajisustain miili yao, kwa sababu unaenda kitandani unawaza busu uliloliona, unaenda kitandani unawaza alivyokuwa na mbusu kwenye shingo, unawaza alivyokuwa anampa maua.
Mm. Mm. Mm.
Ukiangalia wewe unawaza mwanaume mwenyewe sina. Usiku ukilala, kwa sababu umetengeneza atmosphere ya mapenzi, sehemu ambayo mapenzi hataki kufanyaje?
Mm. Mm. Kutengeneza.
Kutengenezwa. Yule mtu uliyemuona pale lazima transfer aje kwako na atakusumbua.
Mm.
Yaani chinachosema mtu anasemaga oh mama mimi. Kuna mtu alinitumia message siku moja.
Mm.
Unajua mimi sio fan sana wa TV.
Mm.
Sasa akanitumia message, ikabidi mpaka nimuulize huyo ni nani. Akanambia amemuona mtu ambaye yuko kwenye jua kali, mwanaume mmoja mweupe mweupe.
Mm.
Anamtokea kwenye ndoto, mara anambusu, aelewi. Yaani yule mwanaume anamtaka au ni ndio? Mimi nikabidi nimuulize wewe. Wewe kwenye jua kali kuna mwanaume mweupe mweupe. Sasa wewe ndo anajua, nafikiri unaelewa.
Mm. Mm.
Yupi? Alikwambia yupi?
Mm.
Sasa nilipokuwa nikisoma ile message at that time niliweza kuelewa nilipoambiwa na wewe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilipofika muda wa hiyo jua kali ikabidi huyu aniite aje anionyeshe huyo nani mwanaume.
Mm.
Yule mwanaume anatokaje kwenye TV ya kufuata wewe?
Uwe. Mm.
Ulifungua nini?
Mlango.
Mlango.
Amen. Amen.
Ndio maana neno la Mungu linasema mtafakarini Bwana vitandani mwenu, kwa sababu anajua kwenye kitanda unaweza kutafakari kitu kingine.
Vitandani mwenu.
Ndio maana mtu yoyote anayelala anatafakari madeni, akiamka lazima amzidi nguvu, kwa sababu muda unaolala ndio muda unao activate spirit yako.
Amen. Mm. Amen.
Huwezi ukaota ndoto nzuri akati umelala, kitu cha mwisho umeangalia horror movie,
Mm.
umeangalia mavampire, umeangalia wanyama wanavyokulana, wanakatana katana mashingo.
Mm. Mm.
Lazima uote ndoto za staili hiyo.
Mm. Mm. Amen.
Sasa hiyo ni milango mingi sana. Kwa nini tunaisema? Ili uwe aware, ili utakapoingia kwenye hoteli siku nyingine, Roho Mtakatifu akwambie, mwanangu, shughulikia ile mito.
Mm. Mm.
Unajua watu wanafikia wanalala kwenye hotelini ni yale mashuka wanakuta meupe. No, spirit stay. Mimi nilipoondoka kwenda kwa baba nilibaki nililala hotelini. Siku ninayoondoka nilitamka maneno kwenye kile kitanda. Aliyefuatia kaisha. Tena kama alikuja na mwanaume ndio mambo yatakuwa yalikuwa hayawezekani.
Amen.
Unaelewa ninachosema? Kwa sababu nilisema nini maneno, na aliyekuja kabla yangu lazima kuna vitu alifanya nini, aliacha. Cause beddings they tend to carry. Zina tabia ya kubeba roho za watu. Sasa hiyo ni milango mingi mno ambayo mtu unaweza ukaiongelea mpaka watu wasielewe. Ndio maana unakuta familia zingine zina milango ya kupitisha magonjwa. Neno la Mungu unasema nyumba hii ni njia ielekeayo kuzimu. Kwa hiyo kuna linyumba kama linyumba na lenyewe linaitwa nini? Njia.
Njia. Amen. Mambo hayo.
Sasa watu waliosikia, unajua pia tunabanwa sana na muda. Unakuta unasema tu vitu vile ambavyo ni basics ambavyo unajua mtu kinaweza kikamsogeza mahali fulani, lakini fuatilia sana, angalia sana wanyama, angalia sana kuta zako, angalia sana vitu vingine ambavyo nasema ugomvi. Siku ile sikuweza hata kuelezea kwamba kuna nyumba nyingine shetani hatumii mlango mwingine wote, anamweka mtu anayependa kupigana tu. Huyo mtu atawanyoosha nyumba nzima.
Nzima. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa hichi ambacho nimekisema kikupe nafasi. Kuna binadamu wengine ambao ni mlango.
Amen.
Mwingine tangu uwe naye unafanikiwa sana.
Amen.
Mwingine tangu uwe naye unafeli sana. Mwingine unaangalia tangu uliache lile janaume lako lile la ajabu ajabu. Kuna vitu vingi sana hata havionekani. Umeacha kuwa mlalamishi. Unaona, umeacha kuwa msengenyaji kwa sababu mtu anakukwaza kiasi ambacho masaa 24 unamtukana yeye. Unaomba mpaka akose kazi kwa sababu kazi unahisi ndio inayomtia nini ujeuri.
Kijeuri.
Lakini when you get it right, kuna vitu vinatoka vyenyewe. Watu wengi wanakuwa na tabia mbaya especially ya malalamiko kwa sababu ya milango mingi iliyokuwa wazi kwenye maisha yao, ambayo kusikiliza. Mungu akupe neema. Akupe neema ya kuona uhalisia wa mambo, akuoneshe shida yako imepita kwenye kitu gani, na wengine Mungu atakueleza mlango wako binafsi.
Amen. Amen.
Unajua kuna milango ya mwili, kuna milango yenye personal ya mwili. Mungu atakwambia una shida kwenye macho yako, hiyo ndio inayokuletea nini tatizo. Labda una shida kwenye kusikiliza, una shida kwenye hichi.
Amen.
Mungu atafungua sana watu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunavyojiandaa na huo mkesha unaokuja, it will be so amazing.
Amen.
It will be so amazing.
Amen. Amen.
Na nilikuwa, unajua juzi tulikuwa na kikao na watu wa media, kina Mariam na wenzie, na wakawa wananiuliza wanasema mbona bado hutupi hints za mkesha, unakumbuka?
Nakumbuka mama.
Nikamwambia kuna vitu namalizia kufanya nini, kuomba, kwa sababu sisi sio watu ambao tunapanga mkesha unavyotakiwa kuwa.
Kuomba. Amen.
Sisi ni watu ambao mkesha wenyewe unajipanga unavyotakiwa kuwa.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu ameanza kunipa mimi heads up ya nini anataka kufanya, wanawake wabebe vitu vya aina gani, kutakuwa na maombi ya aina gani.
Amen.
Kwa hiyo make sure unajipanga, haukosi kuja kwenye nini, kwenye mkesha. That's very important.
Amen. Amen. Amen.
Nitaongea vizuri baadaye kwa sababu watu walioshiriki ibada za moto uteketezao wameona kitu Mungu anachofanya.
Tena mama, kwenye hizi ibada za moto uteketezao, kitu ambacho nimejifunza tangu tumeanza hizi ibada, yani watu wanaponywa hapo hapo.
Yes. Hapo.
Alafu kwenye ibada iliyopita, sasa Jumapili iliyopita, kuna namna mama ulikuwa unakemea kwa habari ya majini maaba.
Yes.
Yani mama, nilimuona mtu alikuwa na lile jini, alafu lilitokea, yani ni kama lilimanifest kwenye mwili yake, likawa linajificha, yani anajificha hivi. Nilishangaa, nilimshangaa sana Mungu.
Anajificha. Na mwingine alituma message akasema kabla hajaolewa hicho kitu kilikuwa kionekani. Hakujua kama ana jini mahaba. Baada ya kuolewa jini mahaba anamfuata, analala naye usiku kucha. Mume wake akimgusa anawashwa mwili mzima. Anasema alipokuja ibadani, nafikiri niliposti huo ushuhuda, alipokuja ibadani alishangaa kwa sababu aliona kama mimi ninamprovoke. Ninavyosema we mahaba uliyejificha wewe, we mahaba uliyejificha wewe. Anasema alishikwa na hasira. Baada ya pale akumbuki kilichotokea, alijikuta yuko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii session ya moto uteketezao safari hii inafanyika ibada ya pili.
Amen. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yani mimi sijui anayenisikiliza, lakini mama, yani kwa namna, kuna namna unaomba na kukemea na kupitisha ule moto, ni kitu kizuri sana ambacho mimi nimejifunza.
Hey, mama, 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 mama.
Hata usiku nikiwa nalala ule muda usiku naiweka yale maombi. Ni vizuri kama kwa kufanyiwa spiritual check up. Yani mama, vitu ambavyo I say.
Kitu nilikiona, unajua kuna madhabahu kama madhabahu huwaga inatembea na nguvu tofauti. Halafu kuna moto juu ya madhabahu. Ndio maana title inasema madhabahu pandisha moto.
Moto. Amen.
Manake huu moto haupandi kutoka sehemu yoyote. Unapanda kutoka kwenye nini? Kwenye altar.
Madhara.
Alafu uteketeze kwenye malango.
Amen.
Sasa madhabahu kama madhabahu yenyewe nini? Ni mlango. Ndio maana unaona Elijah when he wanted to show a show. When he wanted to show a show, alihusisha altar na moto.
Amen. Amen.
Hichi kitu nitakisema sana kwenye mkesha. Hichi kitu hichi. Na kati ya vitu ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa ameniambia, neno la Mungu linasema Samson akachukua mbweha watoto, mbweha wachanga, akawafunga nyuma miale ya nini?
Ya moto.
Ya moto, akaingia kuharibu shamba. Ndo kati ya vitu ambavyo Mungu atafanya kwa wanawake wote watakaokuja kwenye mkesha.
Amen.
Ndio maana nikawa nasema nitakueleza uje na nini. Kumbuka aliwafunga kwenye mkia. Sasa wanawake wengi hawajijui kama wana nini, wana mikia. Jamani, siongelei makalio. Manake watu bwana, ukisema hiyo mikia wenyewe wana mawazo yao. Kuna kitu unacho kwenye ulimwengu wa roho ambacho ni mkia, ambacho kikirushiwa ule moto.
ambacho ni mkia,
Hey, mama yangu we.
Amen, amen.
Shamba litaliwa lote. Na by shamba maana yake ni nini? Milki zako.
Amen.
Chochote kilichokuwa kinaharibu milki zako, chochote. Unajua sasa hivi tunaenda mdogo mdogo, tuko kwenye level familia. Hatujaingia kwenye milki wala hatujaingia kwenye mji. Mji na milki tutavifanya siku ile pale. Lakini mwezi huu wa 8 ambao tunamalizia na mwezi wa 9 tutaingia kwenye familia, lakini kwenye level nini nyingine. Kwa hiyo wewe ambaye umekuwa unasikia session za moto uteketezao, make sure you show up on Sunday.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa kuna vitu ambavyo Mungu aliviweka moyoni mwangu. Lakini kuna shuhuda moja ambayo iliniumiza mimi sana. Na nikasema nataka ni share na watu. Ni share na watu ambao walikuwa wamesoma, lakini nilikuwa nina views zingine za kusema kidogo. Ni kitu ambacho kilikaa sana kwenye moyo wangu. Nafikiri nilisahau kuituma. Hii naomba nisome kama ilivyo, alafu tutaijadili, alafu tutaingia kwenye kipindi cha neno. Huyu msichana alituma shuhuda yake. Ibada iliyopita wasichana ilikuwa inaongelea kwa habari ya kufuta madhabahu zilizopita kama sikosei, na mambo mengine yaliyopita. Anasema since nimetoka ibadani, huyo dada, namshukuru Mungu niliweza kusahau yaliyopita. Mama, nilibakwa na baba mdogo na akafanya na kufanya kwa mwendelezo. Manake ilikuwa sio mara moja, Akawa anaendelea kumbaka.
Akawa anaendelea kumbaka.
Anasema mama, wazazi wangu walikufa nikiwa mdogo sana. Na yeye akafa. Kwa hiyo baba mdogo alimbaka mpaka naye baba mdogo akaja akafanyeje?
Akafa.
Akafa, alivyokuwa na uchu. Anasema nikaenda kwa bibi. Sijawahi kusema mama. Sikuwahi kusamee, sikuwahi kuweza kuzingatia sehemu zangu za siri. Miaka na miaka nilikuwa najiona nanuka na mchafu. Mwanaume alikuja akatoa posa, nikashindwa ndoa, nikasema siwezi kuolewa, nikakimbia. Kaka wa watu akaendelea kunitafuta kwa sababu kaka haelewi mimi nimekuja na kuona msichana mrembo, nimekuja mpaka kwenu, nimetoa posa, kwa nini unakimbia?
Kwani kuna nini?
Unaona, kuna kitu nataka niseme hapa kabla sijaanza session. Akasema juzi wakati tunafuta mapito ya zamani, Mungu akanitokea mama. Mama. Kaandika hivyo hivyo. Akasema na mimi wazi wazi kwamba hajaniacha.
Amen.
Nisiogope. Na kwamba huyo mtu anayetaka kunioa ni sahihi kabisa.
Amen. Amen.
Mama, nimempigia simu kaka wa watu, ameandika jaja lakini naona alimaanisha kaka wa watu, na kumuomba msamaha. Na amenisamehe. Ameelewa sana, nafikiri amemuelezea situation aliyokuwa anafanyaje anapitia.
Napitia.
Na amesema tuendelee mbele. Na ameongea na kwao, wanasema wajipange waje Disemba.
Amen. Amen.
Namshangaa sana Yesu, amenitetea mama. Nimetuma shukrani zangu mama, nakupenda sana. Sijui ni kwa nini tangu tunajiandaa na kipindi huu ushuhuda ulikaa sana kwenye moyo wangu. Nataka kusema na wasichana ambao they've been through abuse. Sio somo la leo ile, lakini you've been through abuse.
Amen.
Kuna vitu ambavyo umekuwa abused. Kuna vitu ambavyo umefanyiwa. Inawezekana umetafuta sana pa kusema ukafanya nini ukakosa.
Ukakosa.
Inawezekana unaona hata huyu mama nikimwambia atanisaidia nini au atanifaa nini. You've been abused verbally. You've been abused violently. You've been abused emotionally. Nataka hao wasichana wawe na uhuru wa kusema. Unaposema unampiga shetani namba 1, anaitwa giza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposema kama hivi, kila kitu kinatoka kwenye nini? Kwenye moyo. Inayobakia inakuwa ni another healing process. Wasichana wengi hawajui kwamba kama uliwahi kupigwa na mtu au uliwahi kufanyiwa vibaya na mtu ukanyamaza na lile jambo, shetani bado umemficha ndani.
Sasa mwingine anasema, mama, siwezi kusema because I don't trust people. You can trust me. You can trust Melebi.
Mm. Amen.
We've been through a lot.
Amen.
Inawezekana sio kupigwa hivyo, lakini we've been abused emotionally, unajua eh?
Mm, mm,
Kuna vitu vilishatuuma kabla na Mungu alitupa neema ya kuendelea nini mbele.
mm. Mbele. Mm.
Kuna vitu tunaweza tukanyamaza, lakini kuna vitu we cannot be quiet.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umebakwa na wazazi, mwingine ulilawitiwa nyumbani kwenu, sema ili tukuombee.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Utapata shida kuingia kwenye mahusiano yanayofuata. Saa nyingine inawezekana umepishana na huyo mtu, huyo mtu ananyanyua mkono ajikune, wewe unafikia anakupiga.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa? Unatoka pale, shetani anakuambia unaona, huyu naye ni nani?
Mm.
Mpigaji.
Mpigaji. Mm.
Atakupiga akuumize.
Mm.
Lakini kwa nini usiwe huru? Hata kama ni mama umeolewa, kuna vitu we cannot say them hapa kwenye public.
Mm. Mm.
Lakini kuna namna ambayo Mungu ametusaidia, kuna namna ambayo Mungu ametuongoza, kuna namna, kuna maneno tunayo yatakayokusaidia.
Mm. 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 Amen.
Utakaa unapigwa, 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 tunakuja kusikia umekufa. Akati kulikuwa na namna nzuri tu ya kukusaidia nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Mwingine, unajua watu wengine ukiwaambia kwamba mama kwenye ndoa waga wanabakwa, mtu anaona haiwezekani bwana, mtu unabakwaje ndoani? Unabakwa. Chochote kinachofanywa bila consent yako, maanake hakikufanyika kwa upendo.
Mm.
Kwa hiyo kuna kitu kinachokuumiza, kinakuuma, na unaona kama hii ni siri yangu kubwa, uwe na uhakika hutaisikia mahali.
Mm. Mm. Amen.
Ukiona tunawataja watu, maanake watu wenyewe wala hawana shida.
Mm.
We can even point them tukiwa tumewaona pale.
Mm.
Kwa hiyo nikasema nataka niseme na wamama hicho kitu, lakini pia unajionea aibu, usijikatie tamaa.
Mm.
Kuna mtu mwingine alituma ushuhuda nani Bebe Melebi, akawa anaelezea jinsi ambavyo Mungu amempa mtu, alikuwa na amezaa watoto watatu na wanaume watatu nini tofauti, lakini sasa hivi mwanaume anakuja kumchumbia, anasema mama, mimi ni single mother wa watoto watatu, wanaume wote walinizalisha wakanikimbia, manake ni makosa matatu nini tofauti.
Mm. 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 Tofauti.
Unaelewa aibu anayoipata?
Mm.
Mtoto mmoja tu watu wanawasema vibaya.
Mm.
Lakini anasema nikaanza ibada, nikapata mtu naye akatoweka ghafla, nikawa sijui shida ni nini. Ila ibada ya wasichana, ndio maana ni muhimu sana wasichana kesho wawepo ibadani.
Mm.
Ila ibada ya wasichana nilifuta waume wote mama za watu, alafu anasema na mabebi dadi wote aliwatoa sikio kwenye moyo.
Mm.
Anasema nililipuka mapepo na baada ya hapo nikawa na amani na nikatoa sadaka yangu.
Mm.
Mama, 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 yule kaka amerudi.
Jamani.
Anasema haelewi nini kilimkuta.
Mm.
Ninavyokuambia mama, kaja nyumbani kuleta mahari. Akaja nyumbani kaleta mahari Jumatatu.
Aise. Mm.
Unajua ukishaanza kuona Mungu anakusaidia, acha mbwembwe.
Mm.
Acha nini?
Mbwembwe.
Oh, sitaki mashoga zangu waone. Hebu chumbiwa. Kuna vitu vingine Mungu atakapobadilisha utaratibu na atakapokurehemu, acha mambo ya kitoto.
Amen. Mm. Mm.
Huyu msichana akapelekewa mahari Jumatatu.
Mm.
Utakati na unasubiri, oh, nataka mpaka fulani awepo, sijui ni wewe umekaa unasubiri hilo jambo, bado unaleta mambo ya kishamba.
Ah, kwa kweli njoo. Mm. Mm.
He. Ukiona mambo yameenda kama hivi, olewa haraka, nenda kwenye mji wako. Anniversary tuite wote.
Mm. Jamani, sikufanya shughuli.
Sikufanya shughuli, nataka niifanye.
Sasa shughuli ndio hii.
Tuite wote.
Amen.
Valishaneni mpaka pete, mpaka mfanye mrenew vows zenu.
Mm.
Anasema mama yule kaka amerudi, ninavyokuambia kaja nyumbani kaleta mahari Jumatatu. Akasema sikutaka hata mambo mengi, amenivalisha pete.
Amen.
Huyu msichana alinitumia picha yake, lakini aliniomba nisifanyeje, nisiiposte.
Usipost. Mm.
Anasema tuoane mwezi wa 10. Mama hayani, sitaki mambo mengi, nimekubali.
Sawa kabisa.
Watoto watatu.
Mwenzangu mimi naenda namshukuru kwanza kweli Mungu kwa wema wake.
Hey, acha unaimba nyimbo ile ya Bella Kombo, ameniona.
Mm. We nio ameniona kwa kweli.
Mungu afute aibu za wenzangu kama alivyofuta yangu.
Mm.
Chini kaandika, mbona kama naota.
Kwa kweli anaota.
Akasema ibada ijayo nitakuja naye mama na watoto wetu.
Mm.
Nimetuma shukrani zangu. Nafikiri atakuwa alishakuja kwa sababu ilikuwa ni ibada ya wasichana ya mwezi uliofanyeje uliopita.
Amen. Uliopita.
Sasa nataka ufungue na mimi.
Mm. Mm.
Naomba unisomee. Tuanze na Yohana 5 mstari wa 5 mpaka wa 9.
Yohana 5.
Yes.
Yohana 5 mstari wa 5 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, Jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Anasema nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Mm.
Sabato ilikuwa siku ya mapumziko.
Mm.
Sabato ilikuwa siku ya raha.
Mm.
Sabato ilikuwa ni kipindi ambacho chochote kinachofanyika hakitakiwi kutumia nguvu. Kwa nini nimeshika neno hili na nataka nianze nalo?
Mm.
Ni neno ambalo tumelipitia mara nyingi sana.
Mm. Amen.
Lakini kuna some few things that I want to talk about, alafu tutaenda kwenye neno jingine.
Mm.
Hii ni miezi 6 ya mapumziko na raha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake Mungu ni Mungu anayeheshimu watu wanaopumzika na anaheshimu watu wanaopata raha.
Nakupata raha. Mm.
Lakini katikati ya pumziko anapogundua kuna watu wengine hawawezi kupumzika, lazima wapumzishe.
Mm.
Ndio maana unaona anasema nayo ilikuwa Sabato siku hiyo.
Mm.
Wanakuonesha ya kwamba katikati ya ile miezi ambayo Mungu alisema ni miezi ya raha na miezi ya mapumziko, wewe ambaye huna raha na haujapumzika, Mungu ana uwezo wa kuvunja ile siku inachotakiwa kufanyika kwa ajili yako wewe.
Mm. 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 Amen.
Anaweza kuvunja utaratibu kwa ajili yako nani wewe. Kwa sababu anafika anamwambia yule mtu, anasema na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 30 na mingapi?
Wewe, amen. Mm. Mm.
8.
Minane. Mm.
Manake huyu mtu alikuwa anajulikana, kila mtu alikuwa anajua, kila mtu anajua kwamba hujaolewa, anajua huoleki, wanajua huna kazi, wanajua umeshindikana, unaumwa huo ugonjwa for a very long time.
Mm.
Everybody knows.
Mm.
Hakuna mtu asiyejua. Kwa hiyo Yesu kwa kulijua hilo anamfuata yule yule ambaye ni famous, kwa sababu anajua soon after this jina lake litapaa sana juu.
Mm. Mm.
Kwa nini ninasema hivi?
Mm.
Kuna watu ambao your shame is public.
Mm.
Unajua dada, kisichana ambacho kina miaka 18, pressure yake ya kuingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa sio kubwa sana kama msichana mwenye miaka 35.
Mm. Mm.
Hata ukiangalia nyuso zao wakiwa wanaombea hilo jambo ni tofauti.
Mm. Mm.
Huyu mwingine bado anaweza akawa anaangalia nails, anaweza akawa anasema wow, mom looks beautiful.
Mm. Mm.
Huyu mwingine ni kazi kazi, kwa sababu muda unazidi kufanyaje kwenda.
Mm.
Na kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wanajidanganya sana na wanakichukulia poa sana, and it's very dangerous.
Mm. Mm. Mm.
Kwenye maisha ya mtu kuna vitu vikubwa vitatu visipokaa sawa.
Mm. Mm.
Siongelee kupendana na Mungu, put aside that one. That one is very important.
Mm.
Uchumi, mahusiano, afya.
Mm. Mm. Amen.
Hivi vitu vitatu vikifeli kwenye maisha ya mtu, huyo mtu hawezi kupumzika.
Mm.
Unaweza ukawa na afya, lakini jamani, tuache ulokole wa uongo.
Mm.
Kama haujaingia kwenye mahusiano au hauna satisfaction kwenye eneo la nini?
Mm.
La mahusiano, utakosa raha.
Mahusiano. Mm.
Oh, sijali, mimi I'm an independent woman. You are crying in your sleep. We see you.
Mm.
We see you.
Amen.
Tena, unakumbuka nilikwambia nimeota ndoto ya wasichana ambao huyo msichana mmoja akawa anasema kwamba mimi, yani yule kijana kweli nalalaje na kijana mbaya kama yule, unakumbuka?
Mm. Mm.
Lakini hana la kufanya kwa sababu ndio kijana aliyefanya aliyejitokeza.
Mm. Alienda.
Jumapili unaishi na kijana kwa sababu ndio aliyejitokeza, mtaagana.
Amen.
Wasichana wenye tabia ya kuhonga.
Mm.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Kuhonga kijana akae na wewe.
Mm.
Kijana amekwambia hakutaki, mara unamtumia 20,000 ya vocha, inabidi aendeleze mahusiano.
Mm. Mm.
Kijana amekwambia hakupendi, mara unamnunulia kiatu.
Mm.
Yaani unahangaika, yaani wewe ndio unaye chase.
Mm. Amen.
Mungu avunje utaratibu akurehemu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamuona Mungu anamwambia huyu, naye akijua ya kwamba amekaa katika hali hiyo miaka 30 na ngapi? 38.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamuuliza swali moja, unataka kuwa mzima?
Mm.
Complain starts.
Mm.
Mimi sina mtu wa kunitia birikani.
Mm.
Alizoea utaratibu.
Mm.
Utaratibu unasema malaika anashuka, unaingizwa kwenye birika. Kuna saa ambayo Mungu akiona umekaa mno, anabadilisha nini? Utaratibu.
Amen.
Sasa nataka tuingie kwenye somo.
Amen.
Leo nataka niseme sana sana kuhusiana na ibada zinazofanyaje?
Zinazokuja.
Zinazokuja.
Mm.
Ibada ya kupandisha moto juu ya madhabahu na ibada ya Mungu abadilishe nini?
Mm.
Abadilishe utaratibu, akurehemu. Kwa hiyo watu wote wanaonisikiliza, nilitoa agizo Jumapili.
Amen.
Kwa kama ukilisikia, anza hilo agizo leo.
Mm.
Omba maombi ya rehema Ijumaa, omba maombi ya rehema Jumamosi.
Mm.
Kitakachotusaidia Jumapili kutoboa ni Messi.
Amen. Amen. Amen.
Chochote kinachohusiana na Mungu kubadilisha utaratibu, kugeuza matokeo, kuvunja alichokuwa amekiweka, lazima kurehemu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Naomba sasa nisomee Mathayo 15 mstari wa 21 hadi wa 28.
Amen. Neno la Mungu linasema, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, Mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno.
Naomba unisikilize kwa makini sana.
Mm,
Kila mwanamke, sio msichana, unayenisikiliza.
mm, mm,
Hii ndio sababu ya mimi kutaka Mungu aseme na sisi kwenye huu mstari.
mm, mm,
Neno la Mungu linasema mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea,
mm,
akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana,
mm, mm,
mwana wa binti yangu.
mm. Mwana wa Daudi.
Mwana unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Mm, mm,
Wala yeye hakumjibu neno.
mm,
Sikiliza hii sentensi kwa makini mno.
mm,
Huyu mama hasemi umrehemu binti yangu.
mm,
Huyu mama anasema unirehemu mimi.
mm,
Kumbuka nilikwambia ibada hii ni kati yangu mimi mama na wanangu.
mm. Amen.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Ibada hii ni kati ya wamama waliopo na mabinti zao.
Amen.
Kuna tofauti ya msichana kujiombea rehema na mama kwenda kwa Yesu kumwambia unirehemu.
Mm, mm.
Anamwambia hivi, unirehemu Bwana, mwana wa nani?
Wa Daudi.
Wa Daudi. Binti yangu amepagawa sana na pepo. Huyu ni mama ambaye ana mabinti wana shida.
Mm,
Ana mabinti wana mapepo hawaolewi.
mm,
Ana mabinti wana mapepo hawana shida, wana shida kwenye uchumi.
mm, mm,
Ana mabinti wana mapepo wana shida kwenye afya.
mm.
Lakini hamwambii Yesu rehemu mwanangu. Anamwambia Yesu ni rehemu nani? Mimi.
Mimi.
Have mercy upon me.
Amen. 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 Amen.
Ninasema na wamama wenye watoto. Wewe ni watoto wa kike au ni watoto wa nini?
Mm.
Wa kiume.
Wa kiume.
Ninasema na wasichana ambao wana wazazi. Una mzazi wako, mbebe njoo naye asubuhi.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mama unasikia sauti hii usiku wa leo, njoo asubuhi.
Mm. Mm.
Njoo uje uombe rehema kwa ajili ya nini? Ya watoto wako.
Ya binti wako. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamwambia hivi Yesu, unirehemu. Kwanza anampa heshima yake kama Bwana.
Mm.
Lakini huyu mama anamkumbusha Yesu kitu kingine.
Mm.
Wewe mwenyewe ni mtoto wa mtu.
Mm.
Wewe ni mwana wa nani?
Wa Daudi.
Wewe ni mwana wa nani?
Wa Daudi.
Kwa ninapokueleza me being a mother and talking to you, ninaku-acknowledge wewe sio tu kama Bwana, lakini mwana.
Mm. Mm. Mm.
Ninajua unaelewa kuwa na mzazi maana yake ni nini.
Nini?
Unaelewa mimi kama mama naumia na nini.
Mm.
Anamwambia binti yangu amepagawa sana na pepo. Yesu ananyamaza kimya.
Mm.
Tunapoanza kumwambia Mungu badilisha utaratibu, nitakueleza zaidi mbele.
Mm.
Sio mara zote atakujibu atupa.
Mm.
Kwa sababu lazima ajue anaenda na wewe mpaka wapi, umejipangaje ili abadilishe utaratibu.
Mm. Amen.
Usifikiri kitakuwa tu ni kitu cha kunywa maji. Ndio maana wewe ambaye una tabia kufika ibadani saa 3, fika saa 3.
Mm. Mm.
Utashangaa mpaka tumeanza maombi, wewe bado kwako kukavu.
Mm.
Msichana unayenisikia, linapokuja swala la Mungu kubadili utaratibu, it's a process.
Mm. Amen.
Ndio maana nikasema tuanze na maombi ya nini? Ya rehema.
Ya rehema.
Bwana, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema.
Kumbuka rehema.
Yale maombi ambayo hukupata nafasi ya kuyaomba au hujayaomba au hadi usiku huu wewe unasubiria Jumapili uje udance with the clouds, anza kuomba hayo maombi nikimaliza hii ibada.
Amen. Amen.
Anamwambia ninaomba unirehemu Bwana, mwana wa nani?
Mm. Wa Daudi.
Binti yangu amepagawa sana na pepo. Huyu ni mama ambaye mtoto wake ana shida.
Mm.
Huyu ni mama ambaye mtoto wake ana changamoto, lakini anachoomba ni nini?
Mm. Mm.
Rehema. Kwa nini anaomba rehema? Astahilishwe.
Mm.
Asipostahili.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama unaelezewa kabila lake juu, nitarudi hapo baadaye.
Amen. Mm.
Anasema mwanamke Mkananayo.
Mm.
There's a reason kwa nini wameelezea alikuwa ni nani?
Mkananayo.
Mkananayo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kwenye kitu kinachofuata.
Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona wanafunzi wanamwona mama, she's making noise.
Mm.
Kuna watu ambao kila siku kuja kanisani wanaona you are making noise.
Mm.
Yaani kila siku, kila siku, kila siku.
Mm.
Anamwambiaje? Wanasemaje? Mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Mm. Mm.
Yesu anawajibu wanafunzi, lakini Yesu amemnyamazia mama.
Mm.
Anasema sikutumwa ila kwa kondoo aliyopotea nyumba ya nini?
Ya Israeli.
Kwa hiyo manake anasema yule ni kondoo lakini amepotea.
Mm.
Lakini she belongs to my house. She belongs inside Israel.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Tuendelee mbele.
Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Mama anafanyaje?
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie.
Unaelewa, umeenda mbele za Yesu, umeshalia kanyamaza, umeshaomba kanyamaza, unachukua tu, ngoja niende nikapige magoti kwenye altar, nimwambie Yesu, naomba unisaidie, mimi sina namna nini nyingine.
Mm. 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 Mm.
Yesu anamjibu anasema
Mm. Unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani naomba kila anayenisikiliza nisikize kwa makini.
Mm.
Kuna watu ambao walikuwa wanamuomba Mungu kuhusiana na vitu.
Mm.
Kuna watu ambao walikuwa wanamwamini Mungu kwa sababu ya Mungu awasaidie awape vitu.
Mm.
Walipoona response ya Mungu kwenye maisha yao wakaachana naye.
Mm.
Nimekuja sana kwenye ibada, Mungu aniponye.
Mm.
Nimekuja sana kwenye ibada, wala hiyo ndoa sipati.
Mm.
Nimekuja sana kwenye ibada, afya yangu inazidi kuzorota.
Mm.
Nimekuja sana kwenye ibada, Mungu wala haonekane na interest ya kufanyaje ya kunisaidia.
Na kunijibu. Mm.
Yesu anamjibu mama aliyempigia na kumsujudia, nimetoa sana sadaka zangu mama, nimefanya hichi kitu sana mama. Yesu anamwambia sio vyema kukitoa chakula cha watoto.
Mm. Na kuwatupia mbwa.
Maanake condition ya huyu mama mbele ya Yesu ilifanana na mbwa. Yaani huyu ulikuwa ni mbwa mwanamke na mbwa mtoto.
Mm.
Kumbuka tumejifunza somo linalohusiana na roho za nini, za wanyama.
Mm. Mm. Wanyama.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Hapa mbwa unaona anaonekana kama kitu kisicho na thamani. Kwa hiyo maanake mtu yoyote ambaye pia unaota sana tabia za mbwa lazima uwe na roho ya kukataliwa.
Mm. Mm.
Ndio maana anasema si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia nani, mbwa.
Mm. Mm.
Anajaribu kumwambia je, wanaoweza kutolewa pepo ni watoto tu, sio watu ambao wako nje ya kingdom.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamwambia sio watu wasiostahili, sio watu ambao wanakuja wananipigia tu kila rafiki I can respond.
Mm. Mm.
Yesu alikuwa na maana gani aliposema hili neno?
Mm.
Alikuwa na hasira towards these people.
Mm.
Kuna saa kwa sababu ya vitu vilivyopita nyuma, kuna saa kwa sababu ya mambo mtu uliyoyafanya, iwe ni wewe au uliyakuta, Mungu anaweza akarespondi vibaya sana kwenye unachoomba, lakini wewe lazima umaintain focus.
Mm. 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 Mm.
Kuna kitu ambacho people should understand.
Mm.
Unajua watu wanaweza wakafikiri labda sisi kila tunapoomba Mungu aga anajibu haraka.
Mm.
Unaelewa?
Mhm.
Yaani au labda unapomwambia jambo lako anakupokea kwa upendo.
Mm. Mm.
Yaani oh baby girl, come here baby girl. We, kuna saa unaweza ukaona we ni mbuzi mbele zake. Na unajua issue ya Mungu atakufanya uone hatred alionayo towards you.
Mm. Mm.
Atakufanya uone alivyo na hasira na wewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe ulipoenda kwake ulitaka nini?
Mm.
Maintain unachokitaka, usimuogope.
Amen. Amen. Amen.
Nimesemaje?
Maintain unachokitaka, usimuogope.
Usimuogope.
Mm.
Mungu huwa anakuwa na maneno magumu sana. Ninawaambia hivyo kwa sababu ndio kitakachotokea Jumapili.
Mm.
Unapotaka avunje utaratibu, chakula cha watoto akitoe awape mbwa, lazima umuoneshe wewe ni mbwa, sio muoga.
Mm. Amen.
Lazima umuoneshe hichi utanipa tu.
Mm.
Lazima uwe na backup verse, akikutokea hivi utamjibu hivi, akifanya hivi utafanya.
Amen.
Anasema hivi, unieleze, tuojiane, eleza mambo yako, upewe nini?
Mm.
Haki yako.
Haki yako.
Hiyo haki hautaipata kama huwezi kumuelezea.
Amen.
Sijui kama watu wanaelewa anachosema. Mtu baba, ikikupendeza nipe, anakujibu haijanipendeza toka.
Amen.
Utafanyaje akikwambia hivyo?
Aisee, sijui ndio haijakupenda.
Ndio alichomjibu, ukamwambia kwamba no, chakula it's not for sio cha mbwa hichi chakula, it's for kids.
Mm. Mm.
Unajua watu wanasemaga Jesus is very polite. No, sio hayuko polite.
Mm.
Wewe tu hamna mahusiano ambayo anaweza akakufumua anavyotaka.
Mm.
Wewe unasema mimi nachapa. Umewahi kuchapwa na Yesu wewe?
Mm. Mm.
Umewahi kupewa vidonge vyako?
Mm.
Anafumua ovyo.
Mm.
Alimwangalia umama akampa kubwa.
Mm.
Kwamba achana na mimi eti unirehemu, eti wa mtoto wako atoke mapepo. Kwa sababu wewe nani mpaka mapepo yamtoke?
Mm.
We nani yani?
Mm.
Kwa nini nikupe?
Mm. Mm.
Akamwangalia akamwacha. Unakumbuka alivyokuwa anagombana na Mafarisayo?
Mm.
Mpaka anawaambia nyinyi kizazi cha nyoka. Hivi kweli unamwambia? Kwa sababu wale ndio kama mabishop wa these times.
Mm.
Wale ndio kama watu amewakuta wale. Mimi leo unanikuta namwambia eti mtumishi yoyote au namwambia askofu, we watasema nimekengeuka.
Mm. Mm.
Lakini Yesu alifanyaje?
Mm. Alikuwa amekengeuka kweli kweli Yesu.
Alikengeuka, alikuwa amedata, yani alikuwa amedata. Sasa unajua kuna aina ya vitu unapoamua kwenda kwa Yesu kwa staili hiyo lazima udate.
Mm. Mm. Mm.
Yaani lazima ajue na wewe kwamba asifikiri he will get away with this.
Mm.
Mpigie mahesabu.
Mm.
Oh, mimi naona utaolewa mwakani. Unamwambia sawa, mwakani nitakuwa na miaka 35. Sijui kama unajua kwamba mimi ni binadamu na wewe ni Mungu.
Mm.
Unanielewa eh?
Mm.
Ehe. Ah, Anaanza kukusikiliza. Kwa sababu unajua pia Mungu anapenda sana watu ambao wana points za kumwambia. Leteni hoja zenu.
Zenye nguvu.
Leteni hoja zenu zenye nini? Wewe huna hoja.
Nguvu.
Unataka uolewe ili ukalalwe. Utakaa.
Amen.
Unaelewa ninachosema? Wewe unataka uolewe ili ufanye show off. Huna hoja wewe. Huna hoja. Unamwambia mwakani mimi nitakuwa na miaka 35, unataka niolewe na miaka 36, unataka nikutumikie. At the same time unataka nizae. At the same time natakiwa nilee wazazi wangu. I don't know how am I going to do all that. Kwa sababu last time I checked hujawahi kubadilisha sayansi yako kwenye mwili wa mwanadamu. Wewe unajua kwetu kuna magonjwa ambayo yanavamiaga watu kuanzia miaka 36 na mpaka leo bado napigana nayo. Kwa hiyo manake mimi nikiturn 36 naanza kupigana na sukari, naanza kupigana na pressure, naanza kupigana na magonjwa ya uzazi. Mimi huyu huyu. Kwa hiyo mwaka unaotaka kuniozesha uko tayari kuchelewa kufanya vitu vingine kwa sababu sitazaa kwa wakati. Uwe na uhakika, sitatulia kwenye huduma, uwe na uhakika kwa sababu nitakuwa busy na kuzalia watoto wanaokuja. Unaona attitude nilionayo? Oh, huwezi kumjibu Mungu hivyo. Huyu mama alifanya hivyo. Oh, Mungu hawezi kukuambia hivyo. Biblia imefanya hivyo. Acha kwenda mbele za Mungu na vitu ambavyo havifai.
Amen, amen, amen.
Na vitu visivyofanya nini? Visivyoeleweka. Ndio maana Mungu anakuangalia sasa nilipe hela ya nini? Yaani nimpe hiyo pesa kwa sababu gani? Huna mpango, huna maneno, huna hoja.
Amen.
Siku moja niliwauliza hapa watu, nikasema wewe you want to be close to me. How much value can you add in my life?
Amen, amen.
Unaweza ukasimama. Unaweza ukaniface. Unaweza ukaniambia kwa nini unataka kuwa karibu na mimi? Unaweza ukaniambia uta add kitu gani? Unajua kitu cha kwanza ambacho nilikwambia siku moja mtu alikuwa anapita kwenye altar baby. Nikakwambia mdada alitoka kwenye kupita madhabahuni akanifuata akaniambia, mama, nataka kuongea na wewe. Kila wakati nimekuwa natakiwa kuteuliwa lakini watu wanachukua nafasi yangu. This time I want you to lay hands on me. Ukaniuliza dada, lakini that was a protocol breaker. Protocol nasema upite kwenye nini? Madhabahu, sio aanze kukufuata wewe.
Madhabahu.
Nikamwambia the confidence itself ilinifanya nimsikilize. Ile kona aliyokata ile, unanielewa? Nikiwa pale juu nakuaga saa nyingine kama beast. Akaja kuniongele ile kona, yani ile tu, ile confidence ile inatosha kunifanya mimi nijiulize kwanza, hujaniogopa. Unaelewa? Pili, sio kwamba unanivunjia heshima, lakini unazijua haki zako. Na watu wengi ukishaanza kuwa na confidence hivyo mbele za Mungu, hakuna mwanadamu ambaye atakushinda.
Basi tutakoma Jumapili.
Unanielewa eh?
Nasema basi Jumapili tutakoma.
Kwa sababu gani?
Watoto wako ndo wataonyesha confidence ya kukata kona.
No, dada, ngoja nikwambie kitu kimoja. No, sio issue. Unajua sio issue.
Okay, amen.
Kama unafanya kwa sababu una confidence, I will respond. Kwa sababu kitu ambacho mimi ninacho dada, I don't do emotions. I don't do emotions.
Amen. Amen.
Kwa hiyo usije ukasema nitaenda they will receive me kwa sababu ameongea. No, I will receive you kwa sababu kuna kitu umejiandaa kuniambia. Ndio maana mtu ambaye kai kunisogelea mimi karibu nikiwa madhabahuni, swali langu la kwanza, ongea haraka, unataka nini?
Amen.
Mama, sasa sielewi cha kufanya. Nenda kwanza kajipange ujue cha kufanya nini.
Cha kufanya.
Kwa sababu hatuna muda. Yesu hapa alikuwa anatokea, neno la Mungu linasema Yesu akaondoka huko akaenda kando kando za Tiro na Sidoni. Sio kwamba alikuwa anakaa hapo, alikuwa anaenda sehemu, alikuwa anapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotaka avunje sheria, umejiandaa.
Amen. Amen.
Umemweleza kwa nini wewe uolewe mapema? Umempa pointi zipi? Unaelewa? Umemwambia kwa sababu gani? Mungu, mpaka leo mimi hela sina. Unanielewa? Familia yetu hela haina. Bado unataka niolewe na kijana hana hela. Lini nitakupa sadaka? I'm the only person who doesn't give in this ministry. Lakini wewe sio kwamba huna vijana ambao wanaweza wakanipa mimi 500. Unao. Unashindwa kunipa mimi, ndio maana mimi siwezi kufaulu in life. Unajua Mungu anasema,
Kitu gani hiki?
Kitu gani hichi anachoongea huyu mtu?
Amen.
I hope people are getting my point.
Amen. Amen.
Umejiandaa kushushuliwa na umejiandaa kujidefend. Kwa sababu ninachokuambia kitatokea. We've been through that so many times na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa staili nini?
Amen.
Mbali mbali.
Amen.
Usimclaim tu yule Mungu ambaye anakuja, thou sayest the Lord, it shall get done. Saa nyingine anakuambia hivyo ili utoke kwenye mikono yake. Mwambie nimekuzoea, kila siku unaniambia hivi, mbona ufanyi? Wewe toka Januari naolewa, Disemba hiyo inakuja, mbona ufanyi? Sasa mpe nafasi ya kufafumue.
Amen.
Mpe nafasi ya kueleza ukweli. Kila siku na kazi ya kuniambia nitaolewa, nitaolewa, mbona nioi? Mbona mwanaume mwenyewe hata anitongozi uliyeniambia na najua alikuwa ni wewe, ndo aanze kukwambia sikupendi.
Chakula cha watoto wangu simpi mbwa kama wewe, ndio ujue kumbe mbele za Mungu wewe uko kama nani?
Kama mbwa.
I hope kids are getting me.
Amen.
Kuna watu wamepewa neno la ahadi huu mwaka wa 4. Halitokei, na wewe umekaa tu. Umekaa tu. Umekaa, hujui kama kuna zuio. I hope umemsikiza Baba Mwakasege. Haujui kama kuna kitu ambacho kinamkera Mungu. Kwa nini Mungu anasema chakula cha watoto hawezi kuwatupia, chakula cha watoto hawezi kuwatupia mbwa? Kwa sababu mama alikuwa Mkananayo. Wakananayo alikuwa waendani na wana wa Israel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamuona anampiga na neno. Huyu mama angeamua kuchagua nini anachokitaka. Angeweza kusema, kumbe mimi mbele za Mungu ni kama mbwa, kumbe mimi ni nguchiro tu, sina faida yoyote, unaelewa eh?
Neno umeniambia neno limeniuma.
Umeniumiza, ume hurt my feelings. Hey! After hurting my feelings, God, I will hurt yours and you will give me.
Amen. Amen.
Hivi watu wangekuwa wanajua the amount of time we pray kumwambia Mungu nionyeshe njia zako. Mungu ni kama wimbo. Baba nifunue. Wewe ukiona pale nyumba kwa nyumba, milango sio, unafikiri tulilala tukaamka. There are times watu they don't understand. Unaomba Melebe, wewe ni shahidi. Tunaomba wiki nzima, Mungu hasemi neno lolote.
Unarudi tena.
Unarudi tena, unarudi tena, unarudi tena.
Unarudi tena.
Saa ingine anakwambia no, you are not approved. Siwezi kukwambia hili neno. Nikikwambia utajishaua, unamuuliza lini uliniambia nikajishaua? Lini? Nitajie hiyo siku ambayo wewe Yesu ulikuja mimi kwenye chumba changu, utaki tu kwa sababu tu utaki. Lakini lini nilijishaua? Oh, mimi nikishakupa, nikishakwambia sitaweza kukunyang'anya. Kwa hiyo siwezi kukupa. Sijui kama watu wananielewa ninachosema. Siwezi kukupa kwa sababu sina uhakika na wewe. Dad, how many times you are praying for a good boy, but bad boys kept showing up.
Ya. Yaani kama nimewafungulia.
Kama amewafungulia.
Mpaka mimi nikajua ni mtu wa bad boys.
Unaelewa? Yaani kwamba hii mimi ndio version yangu.
Yangu, yani mpaka nawakataa watu ambao ndo maubavu yangu.
Kwa sababu najua hii ndio version yangu. Lakini what happened? God was never trusting you with a good boy. Mpaka siku uliposimama naye kidete ukamwambia this is enough. Neno lako linasema mtu usiyempenda unamsukumia kwenye shimo la uharibifu.
Nilimwambia nimegundua Bwana unipendi na umenikataa.
Wewe unipendi wewe, muongo. Angawa Mungu sio nini, sio muongo, lakini alimueleza unanipa vijana wanavuta mashisha, afu nikija kukuuliza unanijibu ananioa, unanijibu atabadilika.
Muongo.
They don't change. Unanipa vijana wa watu. Hivi kuna mtu aliyekuwa anaongoza kama kwa kutakwa na maboyfriend za watu? Yaani mbele unamtambulisha huyu ni boyfriend wangu. Dakika 10 baadaye yule mwanaume hakutaki wewe, anaanza kumtaka huyu.
Anataka mimi. Yaani mpaka ilifikia wakati nilisema sitaki mwanaume wa mtu, nataka mwanaume wangu wa kwangu peke yangu.
Wangu. Ulipoomba kwako akaja nani? Kinyonga. Mama asubuhi wa njano mama, mchana wa kijani, usiku wa pinki.
Jamani. Yaani mama unapata mwanaume mpaka ukimuota ndoto unamuota anaogeshwa kwenye mabeseni na wanawake.
Na wanawake. Alafu Mungu anakwambia atafanya nini?
Atabadilika.
Atakuoa, atabadilika.
Jamani.
Kweli? Hivi wewe sio unaniambia mimi kijanja kwamba chakula cha watoto huwezi kunirushia kwa sababu value yangu kwako mimi ni mbwa. Sasa nitakuonesha mimi kweli mimi ni mbwa sawa, lakini nitakwambia hivi, hata kama huyo mbwa hula makombo yaangukao mezani pa bwana zao, nipe hicho chakula nile, nidondoshee makombo, kwa sababu neno la Mungu linasema upumbavu wa Mungu ni hekima ya mwanadamu.
Nipe chakula nile. Basi kula ngupa.
Sawa, umeshindwa kukaa na mimi kwenye hekima yako Mungu, sawa, umeshindwa kunipa, sawa, nipe upumbavu wako, kwa sababu there's a level inside of you inaitwa nini? Upumbavu. Nipe huo upumbavu. Alimkomesha Yesu. Wewe lini uliwahi kumkomesha?
Unasusa.
Unasusa, unaona Yesu amekwambia anaozesha mtu, kakwambia ana shida ya kuozesha. Alafu unajua ubaya ni kwamba hata wanadamu wakinyamaza mawe atapiga nini?
Kelele.
Ana vitu hivi hadi ukuta wa kwake, hadi kuku wa kwake. Kwa hiyo wewe usipojipambania ndugu yangu, sijui kama watu wanaelewa agency ya ibada ya Jumapili.
Amen. Amen.
Na Mungu anaposema hivi, maana Mungu uko tayari kwa mapambano. Kwamba unawapanga wanao wamoke, sasa nakuja. Na wewe umejipanga?
Amen.
Unampa Mungu sababu gani? Kashasema si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Alikuwa anataka aone how much do you want it? How bad do you want it? How much can you talk to me about me giving it to you? Au umerizika?
Amen.
Au unaona ni sawa? No, I cannot live and be poor.
Wenzangu wanaenda. Kwa nini akupe?
Mm.
Akumbe mimi sikukupa pesa nyingi.
Mm.
Actually kwenye ukoo wenu waga mshiki pesa nyingi. Unamwambia mimi sio ukoo wetu. I am a child of God. You are my father. I inherit from your pocket, not from my father's pocket. Can you tell him that?
Amen. Amen. Amen.
Can you talk to him that way?
Mm.
Unaweza kumwambia, unaweza kumjibu. Huyo mwanamke anamwambia haina shida, ndiyo bwana, ndiyo. Unafikiri nakataa kwamba mimi siko kwenye watoto wako? I don't have a problem. Yes, I know you have your favorites. Kwa sababu nimeona ukiwa treat kina Mocky, nimeona ukiwapa.
Mm.
Unafikiri sijaona kwamba Mocky unampa kila kitu, kwamba unamsazia, kwamba Melebu unampa. Sina shida, sawa, mimi si umeniita mbwa, sikatai mimi ni mbwa, lakini nipe makombo.
Mm. Amen.
Nipe nini?
Makombo.
Hata mimi nina kitu ninacho deserve.
Mm.
Kwenye makombo yako yale yanayodondoka yale, nipe. Huyu mama was very serious na kitu anachotaka kibadilike.
Mm.
Alitaka Mungu avunje protocol.
Mm.
Alitaka abadilishe utaratibu. Utaratibu wa kuja kuniambia mimi sio mwanao hunipi, leo ndio nini mwisho.
Amen. Mwisho. Amen.
Hata kama mimi ni nyoka, nipe stahiki yangu kama nyoka, kwa sababu nyoka ulimuumba wewe mwenyewe.
Mm.
Anamwambia kabisa, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Mm. Mm.
Kwani mbwa angekuwa wali si wangekufa? Nipe basi, mimi si mbwa, nipe mbwa mwenzangu.
Mm. Mm.
Kila siku nakuja nakwambia nitakupa, nakuja nakwambia nitakupa. Kumbe moyoni mwako hichi ndo kimekaa Yesu.
Mm.
Utashangazwa sana na neno ambalo limekaa kwenye moyo wa Mungu.
Amen.
Tulishangaa sana tukamuuliza, miaka yote hii kwa nini unafanya hivi Bwana Yesu?
Mm. Mm. Mm.
Tumekuuzia wapi? Alisema sana, unakumbuka bwanangu?
Amen. Amen.
Alitueleza mno, alisema maneno mengi sana.
Mm. Amen.
Aliongea kwa habari ya uovu uliopita, aliongea kwa nini vitu haviendi, alisema kwa nini bad boys were coming.
Amen. Amen.
Mpaka juzi nikakwambia, nikasikia mtumishi mmoja anasema neno, you are dating the same spirit in a different body.
Mm. Mm.
Umewahi kuwaza?
Mm.
Yaani roho inahama.
Mm.
Ukitoka kwa Josefu ukihamia kwa Juma, ile roho iliyokuwa kwa Josefu inahamia kwa nani? Kwa Juma, unahama nayo.
Kwa Juma. Mm.
Sasa jamani, mbona tabia zake kama tu za Josefu?
Jamani, tofauti tu majina.
Kwa sababu ile roho imefanyaje? Tofauti majina na maumbo.
Mm.
Kama huyu alikuwa anakatika kwenda kushoto kwenye baa, huyu anakatika kwenda nini?
Mm.
Kulia. Lakini wote wanafanya nini?
Mm. Mm.
Wanakatika. Kama huyu alikuwa anavuta shisha anatoa puff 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 tatu, huyu mwingine anavuta shisha anatoa puff mbili. Jiulize maswali.
Mm.
Acha kukaa kizembe.
Mm.
Acha kusema Bwana atafanya. Nimeshawakataza hilo neno, especially nyuki za wasichana.
Mm.
Unamchukua mtu wako unaenda kumpambania. Unampambania wa nini? Angalia Mungu alivyo na attitude.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamalizia anasemaje?
Amen. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
We
Akapona binti yake tangu saa ile.
hakwenda kumkemea yule binti. Kumbuka alikuwa anasema muombee.
Mm.
Baada ya neno alilojibiwa Yesu alitulia.
Mm.
Akasema hajaona imani kubwa namna.
Ile.
Manake imani yako Jumapili utaionyesha kwenye namna unavyomjibu Mungu.
Mm.
Alafu mama, mimi simsikiage akinisema, utasikia maswali kichwani kwako.
Mm.
Utasikia maswali kichwani kwako.
Mm.
Akwambie wewe uelewe na pasta. Umesahau dada yenu alichomfanya pasta.
Mm.
Umesahau jinsi ambavyo nyinyi waga mnadharau watumishi. Kwa nini nikupe mtumishi?
Mm.
Utamjibu mimi sio dada yangu.
Mm. Mm.
Alafu acha kufananisha mambo yangu mimi na mambo ya nyumbani kwetu.
Mm. Mm.
Acha kabisa, Yesu sipendi.
Mm.
Sawa, unaona watumishi ndili sana kunipa, nipe palishweka.
Mm.
Nipe palishweka.
Amen. Amen.
Unaelewa ninachosema?
Mm.
Ifike sehemu neno la Mungu linasema ufalme wa Mungu unatoka na wenye nini?
Wenye nguvu.
Nguvu zipi hizi?
Mm. Amen.
Sio wenye nguvu wanaodondoka kwenye madhabahu, hapana.
Mm.
Wenye nguvu ni wenye hoja zenye nguvu. Kwa nini nikupe? Hivyo unajua sisi kiasi gani huwa tunapambania vitu mpaka vinatokea?
Mm. Amen. Amen. Amen.
Kiasi gani unamconvince Mungu kwa nini mtu asimuue? Kwa nini asimuondoe?
Mm.
Kwa nini asikuchukue wewe? Kwa nini akuletee wewe watu?
Mm.
Unafikiri Mungu anawaleta wale watu kwa sababu tu wewe umeomba? No, it doesn't work that way. Kwa nini asiwapeleke watu hapo hapo wapi? Mlima City kwenye huduma, awalete huku Mbezi mwisho. Wewe umempa Mungu sababu gani?
Mm. Mm. Amen.
Ndio maana watu mafuta yao yanafanya nini? Yanatofautiana kwa sababu ya imani ulioionyesha.
Mm. Mm.
Unajua, one of the people ambao wanajua I'm a very crazy person ni wewe.
Mm.
Kwamba ni mimi naweza nikawa kichaa sana muda wote, naweza nikafanya jambo nini, lakini usipokuwa kichaa kwenye kingdom utoboi.
Mm. Mm.
Wanangu walijua hilo leo kama walikuwa walijui.
Mm.
Usipokuwa chizi mbele za Mungu kuna vitu hakupi.
Mm.
Kwa sababu yeye mwenyewe anapenda vitu vyake.
Mm.
Akikupa usipokuwa mwaminifu, akikupa usipomzalia matunda, akikupa usipofanya kama anavyotaka, lakini umempa sababu kiasi gani?
Mm. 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 Mm.
Kila siku unalia, unalia.
Unalia, unalia, excuse me. Unalia, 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 ndicho unachoweza kukifanya. Unajua dada, juzi nilikuwa nasoma mstari mmoja hivi ukanishangaza sana. Nikasema leo kwenye kipindi nataka wasichana wajue hicho kitu. Ni moja kati ya kweli ambazo zimeniogopesha sana. Fungua na mimi Mathayo 16. Alafu soma mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu tutaendelea.
Amen. Wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu, wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni.
Hawa ni watu ambao wanamuomba Mungu aoneshe ishara ili wamwamini kama ni mwana wa Mungu. Kuna wasichana ambao wanamuomba Mungu awape ishara ili wajue ya kwamba kama hichi kitu ni sawa au sio sawa. Na sio tu wasichana, na watu wengine wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu nipe ishara, Mungu nionyeshe ishara. Nataka uelewe Mungu alivyo na attitude. Ehe, tuendelee.
Akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga. Na mwanga kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu.
Ndio.
Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu.
Tena Manake hawa ni watu wanaweza kusoma majira na nini?
kumetanda.
Na nyakati. Kwamba hata kukiwa na wingu tunasema leo mvua itafanyeje? Itanyesha. Labda kukiwa na upepo tunasema mvua ya leo itakuwa mvua ya nini? Ya upepo. Ehe.
Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua?
Kumbuka hawa wameomba wapewe nini?
Ishara Mbinguni.
itokaye wapi? Mbinguni. Kwamba Mungu, najua huyu kijana umesema atanioa, nipe ishara. Sikiliza jibu la Mungu.
Kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake.
Unaelewa maana yake nini ile neno? This was a very bad statement. A very bad statement. Yesu anasema mnaomba ishara. Umeenda kwenye maombi, unaomba ishara. Nataka mimi nikupe ishara. Ah, huyu mwanaume unataka ishara kama atakuoa eh? Unataka ishara. Anakuangalia ulivyo mnafiki. Kwa nini anaitwa wanafiki? Kwa sababu anaomba ishara wakati hawafuati neno lake. Unanielewa dada? I don't know why I'm teaching of this kind of God. Unaniomba ishara wakati wewe ni mnafiki, ufuate neno langu. Wakati wewe ni mnafiki, ufanye ninachosema. Anasema hivi, kizazi kibaya
Cha zinaa na chataka
na cha zinaa. Hivi ni vizazi vya aina hizi.
Viwili.
Cha kwanza ni kizazi kibaya. Cha pili ni cha zinaa. Maanake uzinzi ndio number one priority. Anasema kinataka ishara. Hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya nini?
Ya Yona.
Yona kilimkuta kitu gani?
Alimezwa na samaki.
Usifike hata huko mbali. Yona alitumwa akafanye mapenzi ya Mungu. Yona akawa hataki kufanya mapenzi ya Mungu. Yona badala ya kwenda Ninawi akaenda wapi?
Tarshishi.
Tarshishi. Mungu anakuita kufanya makusudi yake. Hutaki kufanya makusudi yake. Unataka wewe afanye makusudi yako. Akiwa anataka kufanya makusudi, I want everybody to listen to me very careful. Akiwa anataka kufanya makusudi yako, unataka afanye kwa njia zako. Unataka atekeleze vile unavyotaka kwa njia zako. Alafu katika hayo makusudi yako unamuomba akupe nini?
Ishara.
Ishara. Nipe ishara kama umenisikia. Anasema hivi, hawa watu wa staili hii hawatapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Ishara ya Yona ya kwanza ilikuwa ni ipi? Kukataliwa. Watu wote kwenye boti walimkataa. Unapoona unakataliwa kila mahali, God is giving you a sign ya kwamba hakutaki. Kwa sababu gani? Wewe ni kizazi kibaya na unapenda kufanya ngono. Unaona zinaa inavyoletea watu matatizo? People now sleep with each other. Wasichana wa kilokole wanazini. Na wakitoka pale wanakuja kwenye ibada. Na wakitoka pale wanasema mwili ulinizidi, siwezi kujizuia. Ishara utakayopewa ni kuachwa na wewe mwanaume. Unaomba Mungu akupe ishara. This is what he will give you. Ndio maana anawaambia wale kizazi kibaya na cha zinaa. Kwa nini anasema kwa Mafarisayo na Masadukayo? Walikuwa ni watu wa dini. Watu wanaoongoza kwa ubaya ni watu wa dini. Wanaoongoza kwa kuzini ni walokole, kwa sababu hakuna anayewafuatilia anajua ni walokole. Vikombe vyao ndani ni vichafu. Anasema mnaniabudu kwa midomo yenu, lakini mioyo yenu iko mbali na mimi. Kesho kutakuwa na kivumbi. Sio kesho, Jumapili. Kutakuwa na kivumbi pale. Kwa sababu kuna watu hizi ndio ishara walizopewa. Cha kwanza, unaingia kwenye kitu, unaingia kwenye maisha ya kijana, kila mtu akutaki. Unajiuliza, kwa nini ulilala naye? Wewe hujui zinaa inaleta ishara?
Haujui uzinzi unavyopiga. You thought God was not there. Alafu unakuja kwenye ibada, unakuja kuniomba Mungu, naomba unisaidie, unipe ishara. Huyu ni wangu au sio wangu? Ukirudi umekataliwa, anakupa ishara. Anasema so straight, hawakitapewa ishara isipokuwa ishara ya nani? Ya Yona. Cha kwanza watu watatafuta kujua mchawi yupi kaingia kwenye familia yao. Ndio maana mwingine mama alikuwa anataka anioe, ghafla hataki kufanya nini?
Kunioa.
Ulilala naye wa nini?
Amen.
Ameongea vizazi vya aina hii, kizazi kibaya. Manake wewe kwa ubaya wako ulikataa kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa nini ulimkimbia yule mwinjilisti? Kwa nini ulimkimbia yule mchungaji? Ulimuona hana hela, ukafuata vijana wenye hela. Atakuacha, lakini atakupa nini? Ishara.
Amen.
Ulifanya haya mambo, iwe ni mama, ni msichana au ni nani. Kuna kitu Mungu alikwambia ukakikataa, ukafikiri you get away with it. Angalia matokeo uliozaa, angalia ishara unazopewa. Hizo ishara zikuoneshe uko kwenye kundi gani. Unajua dada, ungeweza kuwa offended ile siku ambayo nasema lile neno ya kwamba Mungu asipompenda mtu anamsukumia kwenye shimo. Baba Mwakasege huwa anafundisha, anasema usijidanganye kwa sababu Mungu amekujibu anakupenda. Hata jangwani aliwapa mana, lakini aliwachukia. Aliwapa chakula akakondesha roho zao. Ndio maana nakwambia kesho lazima, Jumapili lazima ujipange. Unajua una michezo michezo, unajua una tabia za kuzinizini ovyo. Ishara ya kwanza itakao kukuta ni kukataliwa. Kama hutakataliwa kwenye familia, kuna sehemu hutapata satisfaction. Hichi ninachosema, kama una confidence andika hapo chini. Unakataliwa na watu, halafu wale watu hawakupi kura yao. Neno la Mungu linasema walitafuta kujua shida iko wapi, wakaja wakajua kwamba yule mtu kumbe aliyemsukumia pale alikuwa ni Mungu. Yona akaambia nitupeni kwenye maji. Waliomsikiliza baba, ameelezea hii point ya Yona sana, sio kwenye hichi ninachoongea mimi, lakini ameelezea akasema Yona alikuwa anajua anayempiga ni Mungu na alikuwa hataki kujua, lakini alikuwa anataka afe. Yani aliona bora afe kuliko afanye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo akataka wamsuicide. Si ndio maana akawa anaambia nirusheni, nirusheni, nirusheni. Wewe hutaki kumwacha mtu kwa sababu unaona aibu, unataka uachwe na yule, lakini haitakusaidia. Na hiyo ndio ishara ya kwanza. Ishara ya pili ni kutupwa kwenye maji. Ndio ishara ya pili ya nani? Ya Yona. Akakaa kwenye tumbo la samaki siku ngapi?
3.
Utaingizwa kwenye kitu ambacho you will be non-functional.
Amen. Amen.
Ninachokwambia ni neno, sio neno langu. Kwa nini Mungu aseme hivi kwenye kizazi kibaya na cha zinaa? Ili neno ameliweka la nini? Anakuonesha effect ya vitu unavyofanya. Wewe ndio bingwa kuangusha watumishi wa Mungu. Mchungaji umemkuta kweli mna miili, mnashindwa kumwambia hebu tuombe Mungu atusaidie hili jambo. Mnashindwa kucommunicate. Unaenda unazini, unakuja kana kwamba hakuna kilichotokea. Unakuja, baba naomba unisaidie, Beka nioe, Beka nioe, Beka nioe. Lakini unawaza Beka akoe kwa sababu ya chezo Beka lilokupa jana. Ukifumba macho hivi unamwona Beka anakurukia, wa. Unaona unaruka kutoka kwenye nondo mpogesti hapo Mwembe Chai kule.
Amen.
Unaona nachosema, kizazi nini kibaya na cha zinaa. Hutapewa ishara. Sijui hata kwa nini mstari nimepewa kuliko ishara ya nani ya Yona. Watu watakukataa, watu watakutupa chini. Utatafuta mlango. Hii ndo milango isiyofanyeje? Isiyoonekana. Oh mama, inawezekanaje? Haiwezekani kuvumilia. Ulijaribu ukashindwa.
Amen.
Uliwahi kujaribu? Uliwahi kuongea nayo kaka? Oh mama amesema ataniacha. Mwache aende.
Amen.
Kwa sababu unaitaka hii ishara. Neno la Mungu linasema alikaa kwenye tumbo la samaki for over 3 days, kamezwa. Unajua maana kukaa kwenye tumbo? Alafu hichi ni kiumbe. God will use animals against you. Ndio ile unashangaa unapita mtaani huyo mbwa kichaje kuonekana kung'ata wewe tu. Mguuni ili utulie usiende kuzini tena.
Amen.
Unaona nachosema? Unashangaa jamani, mbona wale nikienda kwa wakwe maji ya mashepadi yao, maji ya mashepadi yao yananibwekea vile. Mpaka sasa jamani, mbona hawa mbwa hawampendi? Hawakupendi kwa sababu mzinzi.
Amen.
Ninachosema ni neno, unanielewa? Sikwambii kitu out of my own experience. Watu wameacha injili za kukemea dhambi. Unataka mafanikio yatoke wapi? Uko ndani ya tumbo babu, yatoke wapi hayo mafanikio?
Amen.
Unanielewa? Wewe ulipoona Mungu amekuchukia, ulijua kanisukumia kwenye shimo. Hivi ninavyoongea na wewe jiulize, umepewa ishara gani tangu wewe kwenye mahusiano na huyo mtu? Tunaanza kukata mzizi wa fitina leo, sio Jumapili, tunaanza leo.
Amen.
Huu ni usiku wa kubadilisha nini? Matokeo. Unazini, unazini, unazini. Yaani hiyo guest mpaka wanajua mpaka chumba. Kile kile au mnabadili? Kile kile.
Unapita tena siku hizi ndio kuna style watu wanajificha mpaka na kofia na miwani dada. Ila kuzini lazima tukazini. Kujificha tutaficha lakini kuzini. Sasa mama, ishara ya Yona inakufuata. Chunguza maisha yako.
Amen.
Anasema kizazi kibaya. Kwa nini anakiita kizazi kibaya? Kisichotaka kusimamia mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Amen.
Kisichotaka kusimamia mapenzi ya nani? Ya Mungu. Wewe unataka tu unachokitaka wewe.
Amen.
Hamna, mimi nataka mwanaume mweupe kwa sababu shoga yangu ana mwanaume mweupe. Achana na mambo ya kufuatilia watu wanachokitaka. Achana na mambo ya kupenda vitu unavyovitaka wewe. Wasa kweli omba ishara na waita ni wanafiki. Unajua Yesu alikuwa na attitude na amechukia kiasi gani? Mwajua kutambua uso wa mbingu. Ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua. Wewe unaiona ishara huwezi kuitambua kwamba kwa sababu umetoka kuzini na wewe ni kizazi kibaya, uelewi kwamba nimekupiga mimi ndo ninayekubonda, hujui, uelewi, utambui. Haya, Mungu akasema Mocky, watoto wako hawaelewi, wape show. Mwanaume alikuwa anakupenda siku ulioenda kumpa kibolibo chako. Ndio siku mwanaume alipofanya, alipopeperuka. Alipokuwa na hamu tena kibolibo, anakuja tena kukiomba tena. Baada ya pale anakukataa, mashemeji wote wanakublock, oh mimi nimelaaniwa. Ulizini. Kama ulikuwa hujawahi kuambiwa effect ya kuzini ni hiyo, kila kitu kwako kitakufa.
Amen.
Ni swala la muda tu. Wewe unaweza ukafikiri labda nimefanikiwa, nina nyumba, nina nini, mama anachosema sio halisi. Hakuna neno linalotoka kwenye mdomo wangu lililotumwa ambalo litakuwa halisi.
Amen.
Ifike mahali Mungu ajitengenezee kizazi kitakatifu, atengeneze mahusiano ambayo ni matakatifu.
Amen.
Wewe unaweza ukamwona Melebi yupo hapa na bwana wake kwamba mimi simfuatilii.
Amen.
Nawafuatilia na huyo kaka anani, nasema uongo Melebi?
Kweli mama.
Tuliweka ili jambo wazi tangu mahusiano yanafanya nini?
Yanaanza.
Yanaanza.
Amen. Amen. Amen.
Wewe unakumbuka bolibo mpaka kwenye nini?
Nakumbuka.
Ndoa.
Mama hilo jina jamani.
Sio kwamba hana mwili, no nasema, unanielewa eh?
Amen. Amen.
Sio kwamba hana mwili, sio kwamba wewe huna mwili, sio kwamba ukimuona akuvutii, lakini pasipo maono watu wacha kufanyaje? Kujizuia.
Amen.
Huna vision, ndio maana huwezi kujizuia. Wewe ni nenda nkunende tu, vyovyote tu, kushoto unaenda, kulia unaenda.
Amen.
Kazi yako ni moja tu. Tena ninawasubirieni Jumapili niwaone kwenye nyuso zenu. Tabia kizazi kibaya, hutaki kufanya mapenzi ya Mungu. Jumatano huji kuomba. Jumatano siku ya kuja kulia na Bwana, wewe unaenda kulia na Bwana mwenye bii ndogo. Maanake kuna Bwana mwenye bii kubwa na Bwana mwenye bii ndogo, unaenda kule kuzagamuka. Hey. Usifikiri kitu chepesi.
Amen.
Usifikiri huu mchezo ni mwepesi. Ndio maana unaona reward za wenzako zinakuwa nini kubwa, kwa sababu wenzako wanajifunza kujisustain.
Amen.
Wewe umewashwa kidogo. Dada, kuna mtu kawashwa kuru kuru kuru. Tutasema kweli uliwashwa sana, tukufungie kwenye nyumba. Kuna mtu kucha ambao tena wewe sijaweka tips. Mtu anawashwa hivi. Chua. Nakuja. Una matatizo gani? Wewe una matatizo gani? Hicho kinachokuwasha wewe ni kipi ambacho sisi wengine hakiwezi kutuwasha? Wewe una shida gani wewe? Kwa nini unaupenda uzinzi? Unaishi kwenye uzinzi. Msichana mdogo, sisemi vibaya, lakini unamwangalia ana lingerie, sexy lingerie kama 10. Msichana hajaolewa na hana mwanaume. Hizo sexy lingerie unamvalia nani? Unaenda nazo wapi? Yaani wewe unajiandaa kwenda kuzini toka unakotoka.
Amen.
Sio vitu watu watakwambia ukweli. Yesu anasema hutaona ishara yoyote. Ndio maana unamwona huku juu kamtukana ule mama, huku chini anatukana Masadukayo, anayefuatia kutukanwa wewe. Anakaa kwenye tumbo la samaki siku 3. Ndani ya tumbo la samaki unapata hela gani hapo? Unapata maisha gani hapo? Halafu kwa sababu kuna zuio. Hey, turudi kwenye somo la nani?
Na baba.
Umewekewa zuio ili usione nini? Zuio.
Zuio. Kasheshe hapo kivuli.
Unaelewa? Mungu hatakaa akwambie ya kwamba ni kwa sababu ya ulivyoenda kulala na Juma siku 3. Anakukula tu, anakukula tu, anakukula tu. Huna haya msichana. Wewe umebakisha nini utakachompa kwenye ndoa? Kwa sababu akikula witi ni tatizo. Kwa hiyo umebakisha linda au? Maana let's just be honest. Wewe umebakisha nini ambacho au umebakisha staili moja uruke kutoka kwenye chuma umrukie umvunje. Ndio staili uliobakisha. Ana kitu gani ambacho atakitazama kwako? Kwa sababu shida nyingine tu ya uzinzi kama uzinzi inaleta mauti.
Amen. Amen.
Uzinzi tu kama nini?
Uzinzi.
Unaua akili kwa vijana wa kiume. Ndio maana utashangaa yule bwana lako chizi halina akili. Wewe unajiuliza kwa nini halina? Kwa sababu wewe ulichangia asiwe na akili. Unampa mno, yani unampa mno, umuhurumii, yani kwamba unampa tu, unampa. Hapo penyewe ninavyoongea mwingine yuko kwa mtu anajiandaa kumpa.
Amen.
Nice, eh?
Unaelewa? I hope these people are getting.
Kweli Mungu, Jumapili tuje tuombe rehema.
Kwa sababu unataka avunje utaratibu, lazima akuambie kwa nini utaratibu hajauvunja.
Amen.
Unapenda mno ngono wewe bwana, umezidi, yani umezidi. Unaonana na mtu kila siku kila siku. Mnaonana kufanya nini? Yaani nyinyi mnaonana kufanyaje? Yani kwa mfano, hadi Jumapili siku ya ibada akituma message we, yani nakwambia ni kazi kweli kumzuia. Yani ana show za kibabe. Wewe umeona show wewe za kibabe wewe? Wakiitwa wenye show bwana wako anatoka. Kwa nini unajidanganya mua ni mtamu wakati asali hujawahi kula wewe? Unajua wasichana wanafikiriaga wanajua sana mapenzi. Yaani nakwambia nikafika pale, yani nakwambia nikamrukia. Kumbe mwenyewe anakushangaa. Asa nimewahi kuona wasichana wa kilokole wajinga, lakini lile ni chizi. Whoever is listening to me today, acha hizo tabia.
Amen. Amen.
Tabia za wanawake, oh, mwanaume wangu hawezi kunikaa vizuri.
Amen.
Mwanaume unatoka unaenda nje, unafika kule nje, unabeba na ukimwi, unarudi na zawadi unakuja kumpa mumeo. Acheni tabia za kipuuzi.
Amen.
Hakuna ishara utakayoiona zaidi ya ishara ya Yona.
Amen. Amen.
Tena Mungu anasema kwa ukali. Nikakwambia nililiona hili neno. Nikasema Mungu wangu, hichi ni kitu gani Mungu anachokisema? Kwa nini anakifunua majira haya? Kwa sababu anataka kuhurumia watu, lakini zuio ni kizazi kibaya.
Amen.
Hakitaki kusimamia neno la Mungu, hakitaki kufuata mapenzi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama Yesu anapomuona anamwambia sawa, mimi ni mbwa, mapenzi yangu ninaweza kukusaidia wewe kuyafanya, ni mimi nikiwa nani mbwa, nipe haki yangu kama mbwa.
Amen.
Wewe umeniona mimi wuwu, si ndio? Basi nilipe kama wuwu. Lakini wewe Yesu akikutazama anaona nini? Leo tunajiandaa dada, unanielewa? Tunajiandaa kuingia kwenye ibada ya wanawake ya wasichana Jumapili asubuhi. Jioni tupite kwenye ibada ya moto uteketezao. Watu wameenda kwenye ngono usiku huu. Jumamosi mtu anaenda kidimbwi. Kule anashinda Jumamosi nzima. Jumapili unamkia ibadani. Halafu you have guts, my God, to send me a text afterwards. Mama, Mungu akunijibu. Ulikuwa wapi wakati tunajiandaa? Unaelewa ninachosema?
Amen.
Wewe Mele, unajua nikwambie kitu. Ukiwa unampenda mtu lazima umtamani. People should understand that one.
Amen.
Wewe kwani boyfriend wako umtamani?
Namtamani mama.
Utamani akushike?
Natamani.
Unanielewa? Utamani yale bolibo. Tuwe wanadamu. No people should, unajua sisi dada we are so real.
Amen. Amen.
Unanielewa?
Amen.
Hatutaki unafiki, lakini kwa sababu unaijua njia nita sustain.
Amen.
Mara ngapi wewe ukiwa kule kaka, mimi napiga simu kama mvua.
Jamani.
Umechelewa kwanza piga video call.
Jamani.
Wewe una mtu gani anayekuchunga kwenye mahusiano ulionayo?
Amen.
Ambaye huyo mtu atakusaidia ukitaka kuingia kwenye temptation, usiingie kwenye temptation. How many times am I calling your guy? Tena namuonya kama mvua.
Kama mvua. Amen.
Unafikiri ni kitu chepesi, lakini hawa watu wanapokuja kuona reward, wanapokuja kuona ndoa imetulia. Kuna sentensi moja nilikwambia mwanangu, nikakwambia Mele, this guy loves you and you love him, lakini siku utakayoamua kulala naye ndio siku atakayojua wewe ni malaya na wewe sio mlokole, kwa sababu siku utakapowashwa yupo ulilala na nani?
Amen.
Umejiuliza hayo maswali ukiwa unaenda kwa mwanaume kwamba hizo style unazompa ulijifunza kwa nani? Sio kwamba watu style hawana, wanazo.
Amen.
Kwa nini hawazitoi? Kwa sababu wanajiepusha kwenye maswali. Ndio maana unaachwa kwa uchungu, unatukanwa mno kwa sababu ulimpa vitu adimu hadi mwenyewe ulitoka navyo wapi? Mtu anasema mtu yuko kama pornstar. Unarukaje vile? Muhuni mkubwa wewe. Unakuja unanilia nini na wewe mwenyewe ulimuonesha show?
Nilizitafuta staili.
Ulitafuta wapi? Unajua dada, watu wanafikiri wanaume hawawezi kuvumilia. Wewe umemfanya asione thamani ya kwa nini akuvumilie.
Amen.
Siku ya kwanza mimi mlokole, unajitambulisha, mimi mlokole, hayo mambo sipendi. Siku ya pili umeenda na domo lako, ndo mtu awe na malips kama yako, umelitia malip shine, unalamba. Unamwangalia kwa kumtamani, una matatizo gani?
Mama penzi limenishika.
Ni penzi limekufika hapo eh? Hutapata ishara yote zaidi ya ishara ya nani?
Ya Yona.
Ya Yona.
Amen. Mungu aturehemu jamani. Du.
Unaona kwa nini nimesema wasichana waombe maombi ya rehema? Kwa nini watu waombe maombi ya rehema?
Amen.
Hichi ndio kipo kwenye moyo wa Mungu. Mchagulie siku ya ongee nini? Unaelewa ninachosema? Watu wana michezo. Unapiga tu picha, unapiga na bebi kifua kiko wazi, mmeegemeana, unatuma vipicha vya uchi. Eh?
Mama.
You think it's funny. Ishara utakayoiona ni pale ex-boyfriend wako atakaposema nina mali zangu nazitoa Jumatatu. Kumbe mtu kaenda kufunga mzigo wa viatu unawaza mali zile picha zangu.
Unajua mama, ukiwa kwenye mpenzi unakuwa kama kichaa.
Umeamua kuwa kichaa.
Mm.
Mele, naomba niseme mfano watu wanielewe.
Mm. Mm.
Kipindi mimi namdate Baba Maki, wewe ulikuwa ukae na sisi sebuleni.
Mm. Nilikuwa nakaa na nyinyi.
Kuna saa nilikuwa sitaki kukufukuza.
Ulikuwa unataka.
Nataka kwa sababu mimi nataka nifanye mambo yangu kama mwanadamu.
Ah, mimi sitoki.
Mele hatoki.
Kwa kweli sitoki.
Ah, dada hapana, utazini. Dada hapana, haiwezekani. Yaani tumefika mpaka hapa. Ushindiwe hapa dadangu.
Amen.
Imebaki miezi miwili.
Mm.
Jitie moyo kwa nani? Kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Una nani anayekukemea? Na kwa nini Mungu ananiniwa mimi?
Mm.
Wasichana wengi hawana wazazi wanaowaambia nini?
Mm. Ukweli.
Ukweli.
Amen. Amen.
Hakuna wazazi wanaowaambia ukweli.
Mm.
Unafikiri kwa ni kitu chepesi? Nani asiyetaka kukaa na mtu wake?
Mm.
Saa nyingine unakuwa pain in the butt. Yaani mtu unambana, mpaka namwambia mimi hata kama dada, hata kama nilikwambia unichunge ndoo hivi.
Mm. Mm. Mm.
Ah, kunikalia. Unasema hapana dada, ulinipa kazi. Kazi lazima niifanyeje?
Nifanye.
Niifanye. Hakuna kukaa na mwanaume peke yako.
Mm.
Tukikaa wenyewe tuko kwenye public place.
Mm. Amen.
Mmeenda pale KFC, KFC mtafanya kitendo gani pale?
Mm.
Umenielewa? Au akija nyumbani sebeni mtafanya kitendo gani pale?
Mm.
Lakini unaonekana ni ulokole wa zamani.
Mm.
Ulokole wa zamani ambao mimi mama yako nitaurejesha.
Amen.
Wazinzi watajua hawajui.
Mm.
Wewe ambaye unaweza kujikuna mwenyewe nyumbani, tena ukajituliza mwenyewe hutaki.
Mm. Mm.
Unaruka kwenda kwa mwanaume, one night stand ndo kama show.
Mm.
Mama nilionana naye kwenye kituo cha daladala, nilionana naye kwenye kituo, ukafanyaje? Nilionana naye kwenye kituo cha daladala, akanivutia, akanipa namba. Mimi wewe usinipe namba yako. Mara usiku akaanza kunitumia picha, sijui alivyonitumia picha na mimi nikamuelewa, nilivyomuelewa au tukaruka nikaenda nyumbani kwake, mama ameniacha. Hivi kweli una guts za kuniambia mimi hivyo? Hivi unajua wanangu hawajui mimi nachapa eh?
Hey. Mm. Mhm.
And when you are a baby to me, mimi nakulabua yani.
Mm. Amen.
Yaani mimi nakufumua, wanangu wote wananijua.
Mm.
Labda kama niwe naona wewe basi tu hujaamua kumpenda Yesu. Lakini anayesikia sauti hii na kama una love for God, kuna vitu Mungu atakusaidia kuacha.
Mm. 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 Amen.
Mungu atakuinulia mabesti ambao hawatakushare uzinzi.
Amen.
Watakusaidia upunguze nini? Uzinzi.
Amen.
Ukiamua kwenda hadi wewe mwenyewe unaona aibu, huna confidence za kwenda kuwaambia kwa sababu wenzako walikuwa wameshinda wanajipreserve.
Mm. Mm.
Lakini Mungu atawasaidia baadaye na wewe utaona.
Mm. Mm.
Unaachwa mno kwa sababu unajifanya wewe ni expert kwenye mambo ambayo wewe ni mshamba tu. Unaharakia wapi? Mimi nilikwambia dada, Mungu ananiambia niende nikaonana na baba.
Mm.
Ning'ang'anie kuacha kuonana na baba, nije nihubiri, nitahubiri hadi nakufa.
Mm.
Ukishaolewa ngono utafanya hadi unakufa. Tena haitakuvutia hivyo kama inavyokuvutia sasa hivi.
Mm. Mm.
Sasa hivi unawaza, my God, he will give me a love bite.
Lakini mama wanasemaga hizi ngono ambazo bado hujaolewa unajua zinakuwa za chap chap.
Za chap chap wapi?
Alafu ngono za chap chap unasikia ndo zenyewe.
Na madhara yake chap chap. Hata ukiwa umeolewa, ngono inafanyika tu chap chap.
Eh.
Sitaki tu kuingia kwenye hiyo darasa mimi sasa hivi.
Mm.
Yaani unajua kwa sababu ni ya wizi, ndio wewe unafikiri ile ni starehe, lakini inakuja kukuwehusha.
Mm. Mm. Mm.
Unayenisikiliza, hebu nenda kwenye moyo wa Mungu usiku wa leo.
Amen. Amen.
Nenda kamwambie Mungu, mama amekaa anaongea kuhusu kufanya uzinzi.
Mm.
Wewe uzinzi unauonaje? Mimi siko hapa kwa sababu nataka sadaka yako. Everybody knows me kwenye hilo eneo.
Mm.
Mimi niko hapa kupreach the true gospel, true gospel.
Amen. Amen.
Mungu nataka akupe vitu, abadilishe utaratibu na wewe badilisha wa kwako.
Amen. Mama, na watu ambao wameshafanya hivyo wanafanya nini?
Wanaenda kutubu, ndo kinachofuata.
Amen.
Wanaenda kutubu na wanaanza kujifunza. Na usifikiri kujifunza itakuwa ni kwa sababu mwili umezoea.
Amen. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Bolibo litakuwa linawaka hivi kama taa ya barabarani. Pa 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 pa. Anashangaa, mbona nipeleke kwa Juma? Nipeleke kwa Juma kwa sababu kazoea kwenda kwa nani?
Kwa Juma.
Au bolibo linakuza leo tunaenda kwa Josefu. Mbona hutoki? Mbona hadi muda huu tuko ndani?
Mm.
Kumbe inatakiwa ianze system mpya kwenye mwili wako.
Mm. Mm. Amen.
Na hichi ninachokisema kitakuletea madhara makubwa kwa sababu ni bora neno usilolijua.
Mm.
Utasema nilikuwa sifanyi nini?
Sijui.
Ubaya ni kwamba umeingia kwenye 18 za Yesu, usiku huu uko kwenye kipindi.
Mm. Neno umelisikia.
Neno umefanya nini? Bora ungekuja fanya nini?
Umesikia. Hujalisikia.
Hujalisikia. Na ishara za Yona zitakapokuja utazitafuta.
Utazijua hii ishara ya Yona hiyo.
Vitu vitazima ghafla, alafu sauti yangu itakuja, ishara ya Yona.
Amen. Amen.
Unanielewa? Watu watakurusha kutoka kwenye boti zao.
Amen.
Watu watakukataa kwenye maisha yako.
Mm.
Watu wanajidanganya hakuna, hamna madhara yoyote.
Mm.
Huwezi ukaishi bila kufanya ngono. Kuna mtu aliwahi kuniambia mimi, huwezi kujenga bila mkopo. Si tulikopa?
Ayo.
Hicho ndicho ulichofundishwa wewe na watu wako. Lakini mimi nina neno kwa ajili yangu mimi na wanangu, ya kwamba vitu vinafanya nini?
Mm. Mm.
Vinawezekana. Sikwambii ni vyepesi, lakini vinawezekana. Jamani, basi anguka mara moja kwa mwezi.
Amen.
Unaanguka mara 30 kwa mwezi. Umeanguka au umeslide wewe?
Amen.
Unaelewa ninachosema? Tuseme mama, nilijikaza jamani. Kwa kweli nilifanya nini?
Nilijikaza.
Nilijikaza. Weka chati yako.
Mwezi mzima nimeweza kufanya ngono mara 28.
Mm.
Siku ikipita kata, nenda kamshukuru Mungu.
Mm.
Siku ya pili tena nini? Kata, nenda kamshukuru Mungu, ninakushukuru. Siku mbili sijashikana na mwanaume.
Mm. Amen.
Asante kwa sababu ishara ya Yona sitafanya nini?
Sitaiona.
Sitaiona kwenye maisha yangu. Sitakataliwa mimi. Sitakaa nikamezwa na wanyama mimi.
Mm. Amen. Amen.
Sitafanya kitu nje ya mapenzi yako. It depends on how much you love God. Achana na akili inayokuambia haiwezekani. Yote yawezekana kwake afanye nini?
Mm.
Aminie.
Aminie. Amen.
Chukua hili neno nenda nalo kwenye maombi.
Amen.
Anaposema kizazi kibaya ni kizazi cha aina gani? Kina maneno mabaya, kina matendo mabaya, hakifati mapenzi ya Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Hutaona ishara yoyote isipokuwa ishara ya Yona.
Mm. Amen.
Mtu yuko bize, yasi afanye ngono, masturbation.
Mm.
Jamani, saa nyingine haya hata hayuko msichana kwenye ovulation.
Mm.
Akikigusa kidude chake tu. Kwa sababu dada, mimi nisiposema, nani atakayewaambia? Alafu watu wanaita siku hizi self love.
Mm. Mm. Mm.
Usiku jini mahaba atakuja kukuonesha hiyo self love.
Mm.
Hivi unajua saa nyingine mkono wako sio mkono wako. Ni mkono wa nini?
Mm.
Wa mashetani.
Mm.
Unakumbuka dada ambaye mpaka alikuwa anauamuru mkono wake usiende huku.
Mm.
Akikaa hadi kwenye public transport, mkono umeenda.
Mm.
Akikaa darasani, mkono umeenda.
Mm.
Akikaa bafuni, mkono umeenda.
Mm.
Hiyo ni roho ya wapi?
Mm.
Afu unasema hamna kwa sababu sijaolewa. Nikiolewa nitafanya nini?
Nitaacha.
Ukiolewa unakuwa professional.
Mm.
You will become a pro.
Mm.
Tuachane na psychological effect, tuje kwenye spiritual nini?
Mm.
Effect. Unajua mimi ninapokuwa nawashwa hapa Melebi, alafu nikakomba uje unikune, unaweza ukanikuna hapa pembeni kwa sababu hujui panaponiwasha exactly ni wapi.
Mm. Mm. Ni
Lakini unapoanza kujikuna hapa wewe mwenyewe, mtu mwingine utasema nikune vizuri. Kwa nini tunasisitiza uanze kujifunza kuacha hizo tabia? Kwa sababu kijana Mungu atakayemleta atakukuna kuliko unavyodhani.
Amen. Amen.
Hadi utajiuliza, kwa nini mimi nilikuwa nafikiri mimi ndo mastermind? Nani aliyekwambia?
Mm.
Hiyo tabia uliambiwa na nani? Mama, ni nguvu za giza ziliingia. Leo zinatoka hivi ninavyoongea, wewe mwenyewe unatetemeka hizo tabia.
Amen.
Pornography. Unaangalia jamani, picha unaangalia. Sijui kwa nini unapenda kuona watu hawajavaa nguo.
Mm.
Ndio unatoka na hizo style sasa. Sasa unajua watu kuna kitu kimoja wasichana bwana.
Mm. Mm.
Sijui kama waga wanawaza.
Mm.
Wewe unaangalia pornography na yule kijana naye kule anaangalia nini?
Mm. Pornography.
Pornography. Itokee wote mmeangalia pornography aina hii.
Moja.
Ukimrukia tu ile style ya kaangalia.
Kaangalia.
Unaelewa?
Eh.
Alafu kutoka pale unamuuliza, unaambia hamna tu, yani tu ni mambo ya hapa na pale, mambo ya hapa na pale hapa.
Mm.
Mtu anawaza, hivi udada. Wewe unafikia anapokusifia pale anakuwa anakusifia, anashangaa.
Mm.
Anapatwa na bumbuazi.
Mm.
Anasema hivi udada, hizi style kajifunza?
Mm. Wapi?
Halafu issue sio kujifunza wapi. Kwa nini una display kabla ya muda?
Mm. Mm.
Unajua sisi tulipoanza watu kwenda kutukataa,
Mm.
there's a way we were behaving na watu wanaotusema vibaya.
Mm.
Wale wazee walijiuliza, tulijifunza wapi?
Mm. Mm. Wapi?
Kwa sababu hapa lazima kuna mwalimu.
Mm.
Hawawezi kuwa wanyenyekevu kiasi hichi na tumewatenda mabaya kiasi kile.
Mm.
Lazima kuna nani?
Mm.
Mwalimu.
Mwalimu. Mm.
Wanaume wanajuaga mwanamke wa kuoa na mwanamke wa kumrukia.
Mm.
Mimi nimewahi kuingia kwenye mahusiano. Wewe Melebu unakumbuka.
Mm. Mm.
Huyo kijana alikuwa na wanawake nini? Wengi.
Wengi.
Wanampigania baa.
Mm.
Wanapigana. Mwanaume wangu, mwanaume wangu. Wakishamaliza yule mwanaume anafanyaje?
Mm.
Anatoa picha.
Mm.
Anaambia sasa wote mkishapigana, kaeni niwanunulie bia mrudi wapi?
Nyumbani.
Simuoi hata mmoja, mimi namuoa dada huyo hapa.
Mm.
Mimi huyo dada inayoonekana baa kule, picha yangu imeonyesha niko nyumbani kwetu.
Mm. Umetulia.
Nimetulia tu, sijaonesha style, sijaenda kupiga ngwasuma, sijaenda kufanya chochote.
Mm. Mm. Mm.
Hawakuthamini kwa sababu wewe umechagua hiyo njia.
Mm. Amen.
Umeshakosea, umezaa na mtu mtoto mmoja, unapeleka uno la uzazi kwa mtu mwingine la nini?
Mm.
Ukazae na kapili, ukazae na katatu, si ndio?
Mm.
Wewe unaona sisi tuna kazi ya kukuombea wewe tu.
Amen.
Kama ulishafanya kosa ni sawa.
Mm.
Lakini usijiandae kutoka hapa tena hapa unataka usikilize ratiba vizuri kilichokuweka kwenye kipindi. Sasa nasikiza ratiba saa 3, huku na chat baby nakuja.
Mm.
Namalizia kuna kitu namalizia unafanya nini? Nafua chupi. Yaani mimi nafundisha somo unamwambia unafua underpants.
Mm.
Nafua sasa hivi, sasa hivi. Kumbe unamsikiza mama hivi ninavyoongea hapa mwili umepoa.
Mm.
Mwili wa baridi sasa hivi kama mtu aliyokufa yuko kwenye jokofu. Aibu ilivyokushika, unaelewa kumbe mimi niko kwenye kizazi kibaya na cha zinaa.
Mm. Mm.
Ndo kategori Mungu aliyofanyaje?
Mm.
Aliyokuweka. Hutaona ishara yoyote.
Amen.
Ninachokwambia sio chepesi. Usifikiri sisi tulikuwa marobot. Hakuna mtu robot. Mwili unatiishwa. Ndio maana anasema itoeni miili yenu kuwa nini? Dhabihu.
Amen.
Hufungi. Kwa nini? Unajua mtu unapokula bodi linafanya nini? Linachangamka. Unakula tu, unakula, bodi linachangamka. Bodi likishachangamka, kama una mtu unatamani ufurahie naye kwenye lile bodi lako. It's natural. Tengeneza habit ya kuua mwili. Tengeneza habit ya kuwa na night vigil mwenyewe. We usiku kucha unatumika mwanangu. Hata ungekuwa mwanaume ungejioa. Kwa nini ujiulize hayo maswali?
Amen.
Wewe ungejioa ndio ungekuwa wewe, wewe ndio moke sasa umetoka kwa Bwana. Wewe ukijiona wewe unajioa. Wewe ukijiona matendo yako ya giza unayoyafanya, unaposema nitampa ngono yule, toka lini watu walikwambia ngono ilifanya waolewe? Hizo ni incidents hazizidi hata third. Na huyo mtu aliyemuoa mwanamke kwa sababu ya ngono, hiyo unaojidanganya, hiyo story ulioiona kwenye social media hiyo, ambayo shetani aliitengeneza ili wewe ufikirie ni ya ukweli, una uhakika alikuwa haja add vitu vingine? Unaelewa kwa nini siku ile ningeongea teknolojia somo lisingeisha? Kwa sababu hivi vitu vyote vya watu kwenda kwenye ngono, kwenda kuvaa nini vidude dude vya ajabu hivi vinguonguo vya ndani vile ambavyo ukiinama tu hivi huku juu mambo yote yanakuwa nje kwa Bwana. Wanaviona kwenye teknolojia. Mbona fulani amecohabit na fulani na wanaishi kwa raha? Una uhakika wanaishi kwa raha? Unakumbuka wewe ulikuwa na hiyo tabia? Ukiona tu watu wapenzi kwenye social media, nani alikwambia wana enjoy?
Wafurahie mama, wana enjoy.
Utakatifu unauona sio bora, lakini utasubiri sana. Hizo gold unazotaka utaona, lakini ishara ya kuvaa kamba shingoni ndio utakayoiona. Hayo magari unayoyataka, kizazi kibaya na kizazi cha zinaa, kizazi cha mbwa, hutaona chochote.
Amen.
Ndio maana ni lazima tuombe maombi ya rehema. Leo hakuna maombi ya kupona wala cha maombi ya nini.
Amen.
Kuna watu Mungu alikuonya, alikuonya ukaenda ukabeba ugonjwa wa zinaa. Kuna wengine ambao hawakufanya makosa. Kuna wengine ambao walibakwa kama msichana. Kuna wengine walitendewa matendo mabaya. Kuna wengine walipata shida, walikuwa wema tu kwa wao wanaume. Ni kosa lilitokea. Mungu anapowatazama wale sio kama wewe.
Amen.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Usiseme mbona Mungu alimsaidia fulani, story yake unaijua. Kuna watu wengine walianza uchangudoa kwa sababu alibakwa. Anaona mimi siwezi kuwa tena na mwanaume kikawaida, ngoja tu nikajiuze. Unaelewa? Lakini wewe hujaacha kubakwa, wewe ndio unataka kwenda kubakwa, unamwambia nibake. Unamkimbiza mwanaume, mwanaume anakuambia siko nyumbani bwana, mimi siwezi bwana, fungua geti niko nje. Hivi kweli? Unajua naongea hivi vitu hapa kama utani, lakini ndio vitu watu wanavyovifanya.
Amen. Amen. Amen.
Mwingine mpaka anakwambia katikati, unamwambia nitakuzalia watoto. Kwa tumbo lipi la uzazi ulionalo? Mungu kukusaidia, anafungua mlango, shetani aingie afunge mirija. Hali yenyewe nyumbani kwenu mbaya. Uende ukazae mtoto umpeleke tena kwa bibi yake. Kwa nini una tabia mbaya? Kwa nini mnatakaga kutuua wazazi na pressure? Kwa nini unataka huyu mama mkana nayo ndio awe mama yako? Yule mtoto alikuwa wapi mwenye mapepo? Alikuwa ajijua na mapepo?
Alikuwa nayo.
Ametulia hivyo na mwanga. Tena ukuta kalikuwepo pale pale pembeni. Biblia haisemi kama alikuwa mbali au karibu. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo?
Amen.
Kwa nini unaamua kuwa mkengeufu?
Amen.
Ibada hii unataka Mungu abadilishe utaratibu, lazima wewe kwanza uamue kufanyaje?
Kubadilika.
Kubadilika.
Amen.
Tutakapoingia kwenye ibada ya madhabahu pandisha moto, madhabahu ipandishe moto kwenye mwili wako, itulize via vyako vya uzazi, itulize misuli yako.
Amen.
Mama anashindwa, jaribu. Umwambie Yesu, nilijaribu nikafanya nini? Nikashindwa. Wewe hata kujaribu hujajaribu jamani. Unaruka na Bwana. Tena mtu akikufuatia unamtumia na message na unamblock. Mpendwa, niliwaona kwenye mazingira tatanisha, achana na mimi. Achana na mimi. Acha kufuatia mahusiano yangu. Nyinyi ndio wale wachawi msiotaka tu tusogee. Dada, tunakusaidia. Huyo baby daddy wewe sio mtoto wake wa kwanza. Litakapokukuta jambo utalia. Fata maonyo. Tunaokuambia ni watu wazima.
Amen.
Tumepita kwenye hizo nini njia.
Amen.
Mimi nisingekwambia hivi usingenielewa. Ungesema mama anasema kitu asichofanyaje, asichokijua.
Asichokijua.
Mimi ni msichana na ninafuga wasichana humu ndani kwangu.
Amen. Amen.
Ninakaa nao. Nani ambaye una uhuru wa kumwambia mambo yako? Huna mtu, sema. Wewe kila ikifika usiku unawaza ngono. Tafuta mtu ambaye mtaongea naye kwenye simu akupotezee mawazo mpaka mwili wako utakavyoweza kujisustain. Kwa nini unataka ishara ya Yona? Kwa nini unataka uwekwe kwenye kizazi kibaya?
Amen.
Unajua hapa Mungu haingilii. Yaani Mungu patterns zimeshawekwa. Kizazi kibaya na chenye zinaa. Ukishakuwa kwenye hizo kategori mbili, ishara ya Yona hii hapa.
Ishara ya Yona. Amen.
Wala haitaki kukusukuma nje. Ni kama neno la Mungu linasema given it shall be given back to you.
Maanake ukishatoa tu, expect to do what? To receive.
Mm.
Kwa nini ujitahidi?
Amen.
Mungu anawaza, wewe unasema unataka uwe mke wa pasta.
Mm.
Unavyopenda ngono Melebi.
Mm. Sasa ndo pastor nitaenda kumuonyesha ya ulimwengu.
Kabla hajakuoa, basi hata kwenye kile kipindi ambacho anakuoa ukampe vitu mpaka aseme mama mzazi wewe ndio uko hivi.
Mm. Mm.
He? Umwambie yeye baada ya pale ndo nilijifunza.
Mm.
Nilipojua nimekupata wewe ndo nikaenda kufanya nini?
Kujifunza.
Kujifunza. Kumbe silaha unazo siku nyingi, sikukatalii kusoma. Mbona hata mimi nilisoma na wewe unajua.
Mm. Mm.
Lakini kuanza kumuonesha msukuma, unapiga misamba.
Mm.
Unatoka mpaka unaenda kukanda maungo yako ulivyoumia. Kweli jamani, ukiwa msichana unataka uweje kwenye uzazi?
Mm. Mm. Mm.
Basi kosa ulishalifanya, unaendelea nalo mwanangu.
Mm.
Yaani ni nini ambacho uta provide? Unajua mimi siku hizi nawaangaliaga maharusi. They are not excited to go to honeymoon. Kwa sababu jana yake tu alikuwa honeymoon.
Mm. Mm.
Ijumaa ndoa, si Jumamosi, usiku baby anaanza kutoa, baby nimezidiwa.
Mm.
Na yeye anajikuta nesi wa zamu. Nesi wa Muhimbili Hospital.
Amen.
Mtu mmepanga mwende mkatengeneze kucha, ghafla hapatikani.
Bibi harusi
Bibi harusi hapatikani, bibi harusi hatunaye.
ameenda kumwangalia bwana harusi.
Kweli jamani. Afu unataka mwanaume asikutukane akikuoa?
Mm.
Basi vile walokole they are so preserved.
Mm.
Lakini ungepata wamama wakakueleza ukweli madhara walioyapata kwa kulala nao vijana kabla, ungenielewa sana.
Mm. Amen.
Wangekueleza ambavyo walidhalilika.
Mm. Amen.
Afu saa nyingine mwanaume anaweza akakwambia tu kitu kama utani tu, lakini anamaanisha.
Mm.
Naweza mkaongea tu kwamba hey, baby, lakini kabla sijakuoa ulikuwa na misamba. Hivi ulikuwa unasali saa ngapi? Misamba unapiga saa ngapi na unasali saa ngapi? Mimi niache. Maana ulikuwa unaniambia unaenda kwenye mkesha. Maana siku nyingine za mkesha uko kwangu.
Mm.
Ila mama mmoja angekujua unavyopiga misamba.
Mm.
Maana watu wakimpenda mtu anamuonesha ni mamake wa kiroho. Hivi unaelewa mimi nadhalilikaje?
Mm. Unaonekana kama umewafunda watoto pia.
Nimewafunda kwenda kupiga misamba kwenye nyumba za mabwana usiku wa manane. Kweli niliwafundia wapi?
Amen. Au ulikuwa unatupa akiba ya ndoa.
Unaelewa kwa nini mimi sisemi mpaka darasa likikaribia? Kwa sababu hivyo vitu vinachanganya akili.
Mm. Amen.
Yaani nyuki wa msichana wanamwambia umeshapewa mafunzo, nenda ka practice. Ndio maana watoto wa Kimasai na wao wanaofundwa na unyago na unini vinazaazaza, kwa sababu akishafanya vile vitu kama hajaelewesha ajipreserve, anaenda ku practice.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona leo nimesema watu wakamjibu Yesu, Yesu atakoma Jumapili. Kwa sababu akili za watu zinawaambia waende wakafanya nini?
Mm.
Waka practice, wakajaribishe.
Mm.
Ngoja nimjibu Yesu hichi, ngoja nimjibu Yesu hichi.
Mm. Mm.
Sasa una hata hoja ya msingi ya kumwambia, ulinipa mtu, nilikaa bila kulala naye, huwezi kuniamini kwa ajili ya mwanao.
Mm.
Kwa nini unaniletea bad boys? You think mimi sitaweza kutunza kijana mzuri?
Mm. Mm.
Mbona wa bad boys wenyewe nilijisustain?
Mm.
Unafikiri nashindwa? Sasa wewe una hoja gani? Tuanze na hapo.
Mm.
Yaani wewe una hoja gani? Naona nisipoacha sitamaliza hichi kipindi.
Amen.
Jumapili,
Mm.
wamama wenye watoto wenu wa kike, tena watoto siku hizi wa kike, mama unayesikiza ni waongo, ni waongo, watakudanganya waendagi.
Mm.
Kuna watu wanaagaga wanakuja kukesha hapa kanisani, wakati kanisani mkesha nini?
Hakuna.
Zinatuma message, binti yangu alikuja kwenye mkesha, hajarudi mpaka sasa hivi, saa 4 asubuhi. Kumbe ndo ana check out kwenye hiyo guest yenye godoro gumu.
Amen.
Katoka kurukaruka huko.
Mm.
Hebu tuliza mwili wako.
Amen.
Hebu jisikie raha mwanaume aseme jamani, yani unajua tulikuwa tunafanya ngono mwanamke wangu, baadaye ukakata ghafla, nini kitokea?
Mm.
Mungu alinionya.
Mm.
Aliniambia wewe ni wa thamani, niache kulala na nani?
Na wewe.
Na wewe. Ona huyo mwanaume kama atakuoa. Mama unatudanganya ataniacha, mwache akuache.
Mm.
Hivi unajua Mungu ana vitu vitamu.
Mm. Amen.
Ana vitu vikali, hakupi kwa sababu wewe ni boya.
Mm.
Wewe umeshindwa kulipa nini? Gharama.
Mm.
Usifikiri ni kazi rahisi.
Amen.
Hivi sijui kama watu wanawaza mimi ni mama, at the same time mimi ni minister, at the same time nimtulize mme wangu, unaelewa?
Mm. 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 Mm.
Nitulize hawa watu wote. Unaelewa isingekuwa Mungu ningekuwa na kitu kile kinaendelea
Mm.
kwenye dunia yangu, unaelewa kungekuwa na michepuko mingapi?
Mm.
Ungeelewa mimi maisha yangu yangekuwaje ya mahusiano? Vitu vyote Mungu anatusaidia kwa sababu tumeamua kulipa nini? Gharama.
Amen.
Ningeiona ishara ya Yona dada, kungekuwa na mvurugano, waumini wangekuwa wanacheka hatari kwa sababu mume wangu alikuwa na jana.
Amen.
Ninajifanya kuhubiri pale juu, hana lolote. Mtu mwenyewe tulikuwa na mume wake, yule mdogo wake ndio usiseme, huyo kijana wake mwenyewe tulikuwa naye. Huyo kaka niliongea naye zaidi ya masaa 2.
Amen.
Wewe unakumbuka?
Amen.
You bring your boy to me? Are you serious with that guy? Make sure una uhakika ya kwamba mkono wa Mungu utawatuliza.
Amen. Amen.
Kila mtu inua mikono yako mahali ulipo. Leo nataka twende tukaombe toba.
Amen.
Hasira ya Mungu ambayo inataka kuwaka juu ya maisha ya watu izimike.
Amen.
Mungu akukumbuke Jumapili na akutakabali. Moto utakawaka juu ya madhabahu usikupite.
Amen.
Tunapomaliza session ya kwanza tunaingia session ya pili. Hata kama wewe ni kijana wa kiume, unajua hivi vitu vinakushindaga, njoo mapema.
Amen.
Tuje tuombe kwa pamoja.
Amen.
Nataka uende mbele za Mungu personally. Ukamwambia Mungu nataka kusamehe kwenye kitu gani.
Amen.
Ukamwambia Mungu ninaomba unirehemu. Ukamwambia Mungu nisaidie niwe na hoja zenye nguvu ninapokuja mbele zako. Tutakapofanya toba na kuomba rehema, magonjwa yote yanaondoka. Changamoto zote zinaondoka. Changamoto zote ambazo ulikuwa unataka zitoke kwenye maisha yako zitatoka.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri uliotupa.
Ramashakataya. Riko mashakataya manda ya bataya.
Asante kwa kusema na sisi kitu ambacho hatukufikiri usiku wa leo ungekielezea kwa upana huu, e Bwana.
Robo bo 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 shakataya. Rikonda ya basakataya.
Nasi Mungu tunakuja mbele zako tukiomba toba.
Baba ramanda ya kataya.
Tukiomba toba kwa ajili ya njia za maisha tulizozichagua.
Zokotaya manda kaya mande. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba kwa damu ya Yesu.
Tukiomba toba kwa ajili ya njia za maisha ambazo tulishazichagua. Kuna wengine walishafanya makosa.
Yekopaya taya mande.
Kuna wengine ambao Baba wanajiandaa kufanya makosa.
Zekotorobo shakataya.
Kuna wengine ambao Baba shetani na nguvu za giza zinawasukuma nyuma yao.
Ekoria manda kabasokotaya.
Tunajua kuna roho ya uzinzi, tunajua kuna roho ya uasherati, tunajua kuna roho ya masturbation, tunajua kuna roho ya pornography, tunajua kuna roho ya kupenda kuonga.
Zakataramande. Ekotaya mande. Yekorobo bobo bobo bobo. Ikatarabashakataya.
In the mighty name of Jesus, rikomanda bradeka tahaya, katika jina la Yesu Kristo.
Zakataramashakataya. Zokopaya mande. Yekorobo sataya. Rabada ya manda kataya.
Baba, tunasimama kinyume na kila aina ya roho zinazosukuma watu kufanya ngono, zinazosukuma watu kufanya zinaa, zinazosukuma watu kwenda kwenye njia mbaya.
Bazokotaya manda. Yekobasakataya. Karia baba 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 baba. Yanda kariabasakataya, bazokotaya mande, riko mashakataya, zokopaya mande, bariakataya, zakaparamande, reko mashakataya, ozokotoria mande, kariabashakataya, zokotarabasakataya, baramanda yakataya, robo bobo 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 bobo, robo bobo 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 bobo, yekotarabashakataya, zokopariamande, rehema zako Bwana, ikatariamande, katurehemu, ukaturehemu Bwana, yekotaramande, zakataramande, utusamee makosa yetu, tusamee dhambi zetu, tusamee kwa ubaya, tusamee juu ya uzinzi, tusamee juu ya zinaa, yekotarabashakataya, yekosakataya mande, yekotarabashakataya, okoriamasakataya, yekorababababa, yekorabababa, yabababababa.
Usiku huu wa kubadilisha matokeo, matokeo yakabadilike, matokeo yakabadilike, matokeo yakabadilike, matokeo yakabadilike. Baba, ninatamka unaturehemu saa hii. Baba, ninaomba uturehemu saa hii. Kila dhambi iliyofanyika na ikaweka zuio, kila dhambi iliyofanyika na ikaleta shida, Baba tusamee. Wale hata ambao mahusiano yao ulipanga yafe, Mungu tunaomba usamee. Baba, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Usiku wa leo hatuna neno jingine e Bwana zaidi ya kuomba uturehemu. Rehemu miili yetu, rehemu mazingira yetu, rehemu maisha yetu. Riano masakataya, yale makosa tuliyofanya e Bwana utusamee mfalme wa amani, uturehemu mfalme wa amani. Riko sakataya, kila aina ya matendo Bwana ambayo ukiyatazama yanaleta ishara ya Yona, ukiyatazama yanaleta ishara ya Yona. E Bwana tusamee. E Bwana turehemu. Riakota haya rekokota mande.
Baba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, turehemu e Bwana.
Hebu mwambie Bwana akurehemu. Hebu mwambie Bwana akurehemu. Mwambie kwa ibada ya Jumapili asikupite, akurehemu.
Yekoroba sakataya, naomba unirehemu Bwana, rehemu maisha yangu, rehemu matendo yangu, rehemu tabia zangu Bwana, rehemu mahusiano yangu, rehemu Baba, turehemu.
Ianda rama sakata iyekeremomo shatakaya riko satamande. Yes Lord, rehemu wanaume tulio nao, rehemu miili yetu Bwana, rehemu vyumba tunavyolala, rehemu miili yetu e Bwana, rehemu feelings zetu Bwana, rehemu emotions zetu Bwana.
Yekotaya mande, ekayabazakataya mande, ekoriabasakataya, okorobobobobobobo, rababababababa, rikobasakataya, ekoriamanda yakataya.
Ye karamanda brade, pale tulipoacha na kufanya kusudi, tukijua hauoni, tukijua utazami, riko yanamande riko sakataya, tusaidie e Bwana.
Tunaomba utusamee, tunaomba utusaidie kwa damu ya Yesu, tusaidie.
Tulipoona utakatifu sio kitu cha maana, tulipoona utakatifu sio kitu cha kwanza, riko sakataya, na kwa sababu ya ugomvi, na kwa sababu ya zinaa, na kwa sababu ya unafiki, milango ikafunguka.
Ikarababababababa, rakabasakataya, okorobobobobobobo, okorababababa, etayamande. Baba, tusamee, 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 tusamee.
Yes Lord, ikaleta madhara. Yeko ramanda, katikati ya ghadhabu yako e Bwana kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu yako Bwana kumbuka rehema.
Ekoraba yatayamande, ezakataya, okorobobobobo, okoriamande. Na tusamee Bwana kwa namna yoyote ambayo hatukujali, ya kwamba tumeumiza moyo wako, ya kwamba tumekukosea wewe.
Iandaramasakata iandaramosendebrede, ndiyo Bwana. Yes Lord, riato ya mande. Yes Lord, rito ramanda, tusamee tulipokuumiza na bado tukawa na ujasiri wa kukuomba utupe ishara, wa kukuomba utupe majibu.
Tumatayamande, yekorabasakataya, ozakataya, okoriabasakataya, ekoriabasakataya. Tusamee Bwana, tusamee Bwana, moyo wako uturidhie tena, moyo wako Utupende tena.
Rito mayanama yenderemosakata yenderemosa Kata, rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu afya zetu, rehemu kazi zetu, rehemu biashara zetu, zote ziliondoka.
Rikotaya, turehemu Baba, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako katikati ya ghadhabu yako.
Mana na mashakataya yana na mashende brede.
Kumbuka rehema Bwana.
Baba, asante. Asante kwa sababu tunajua rehema zako zitaambatana nasi.
Yekoriamande yekoriamanda zakataya jakataya mande zakapaya okarabada ozataya mande ekoriabadaya okarabababa rababababa rabababababa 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 etatatata zada ya manda yekorabababa.
Mungu, tunaomba maombi haya kwa ajili ya ibada ya wasichana na kwa ajili ya ibada inayokuja. Rito mashatakaya, tusamehe Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana. Ibada inayokuja rehema zako ziwe wazi. Baba, badilisha ratiba yako, lakini turehemu kwanza. Badilisha unachokitaka, lakini turehemu kwanza. Ratatamande rekokosaya. Hebu endelea kumwomba Mungu rehema. Taja kile ambacho amekwambia, taja kile ambacho amekwambia.
Baba nirehemu matendo yangu, Baba nirehemu juu ya uzinzi, Baba nirehemu juu ya makosa, Baba nirehemu juu ya kutenda mabaya, Baba nirehemu kwa kupenda kuonga, Baba nirehemu juu ya masturbation, Baba nirehemu juu ya pornography, Baba nirehemu juu ya uongo, nirehemu juu ya kila namna ambavyo umenionya sijawahi kufanya.
Rito rama shakatai, renda rama sakatai, hakuna mwenye haki. Ribobobo shakata, yeta ramande brede, rikoko shakatai, yende rebobo sikarama, yende rebebe sakata, yeko ramanda brade, yata rama sakata.
Ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu.
Kwa kukuona wewe mjinga, kwa kukuona ufai, kwa kukuona wewe mshamba, kwa kukuona hutanifanya lolote.
Okotaya taya taya, nisamee mwanao, ninakuja mbele zako, nihurumie Bwana, nisamee, nisamee, ninaomba unirehemu, damu yako inisafishe, damu yako inisafishe, damu yako inisafishe, damu yako inivute karibu na wewe, nirehemu dhambi zangu, rehemu makosa yangu, rehemu Bwana, rehemu e Bwana, rehemu kwa kumpenda mwanaume wangu kuliko wewe, ni rehemu namna ambavyo sikujali, ni rehemu namna ambavyo nimependa dhambi kuliko kukupenda wewe, ni rehemu juu ya zinaa, ni rehemu juu ya zinaa, ni rehemu juu ya uzinzi, ni rehemu juu ya ubaya.
Rakosatata yende remo sakata, yende rebo sakata. Nasimama kama mzazi e Bwana, nikiomba urehema binti zangu, nikiomba urehema binti zangu. Baba, usituache unapopita siku ya Sabato e Bwana, usituache. Warehemu e Bwana, nirehemu mimi e Bwana. Yawezekana sikusimama ipasavyo e Bwana. Riko sakataya yenda ramanderebo yakariantarama horakataya. Rehemu e Bwana, usitumalize e Bwana, usitumalize e Bwana. Ishara ya Yona isiwe tunayoitaka, ila uwepo wako uwe ishara yetu.
Ninaomba unirehemu, futa aibu yangu, damu yako ifute aibu, ifute makosa yangu, nisaidie niweze kujizuia, niweze kusimamia mapenzi yako, nisimamie yaliyo ya kwako.
Iondarama sakata yantaria mandarabo. Yes Lord. Mandarabobo. Baba, ninaomba toba kwa ajili ya kila mama ambaye hakusema na mwanaye, kwa ajili ya kila msichana ambaye hakusikiliza, hawakusikia sauti ya wazazi.
Yekotaya manda ya badeha, nirehemu Bwana, nirehemu Bwana, nirehemu Bwana, nisaidie Roho Mtakatifu, nirehemu mbele zako, ili kosa litoke mbele zako, ili kosa litokwe mbele zako.
Baba, ninasimama kwa niaba ya familia zetu. Baba, tusamehe, ondoa ili zuio Bwana, ondoa ili zuio Bwana, ondoa ili zuio Bwana.
Ekayakata ya mande, ninaomba rehema Bwana.
Iandaria moyanda orakatae.
Leo Baba nirehemu, rehemu mimi na nyumba yangu, rehemu mimi na mama yangu, rehemu mimi na wadogo zangu, rehemu mimi na kaka zangu, rehemu mimi na dada zangu, rehemu uzao wangu, rehemu mume wangu, rehemu kijana wangu, rehemu ndoa yangu Bwana, rehemu mahusiano yangu, rehemu mahusiano yangu na wewe, ni rehemu Bwana, ni rehemu Bwana, ni rehemu Bwana, ni rehemu Bwana.
Tuliongea mafanikio, hatukuongea kuhusu wewe. Ukaramanderebo orakataya yaroromosiande iyandaramasika wamama wote Bwana, uturehemu Yesu, uturehemu Bwana. Yakaramanderebo iyandariakataya, tusiende mbele na ishara ya Yona ifikie mwisho. Iyandaramoya ikoriandeba iyateremosa iyarorokotaya Baba yangu iyandarakota oriakoe ulikufa msalabani ili tusimamie mapenzi yako, tusiwe kizazi kibaya.
Nisaidie Roho Mtakatifu, nikaweze kufanya mapenzi yako, nikaweze kujizuia, nikaione dhambi namna unavyoiona, nikaelewe namna unavyoelewa. Nipe neema ya kukuelewa, nipe nione nikuelewe. Nisaidie Bwana, nisiwe mtoto mbaya, nisiwe msichana mbaya, nisiwe mwanamke mbaya, nisiwe kijana mbaya, nisiwe mwenye nyumba mbaya.
Oriandora Baba, tutakapokusanyika oriandora moya oriakotaya irikorama ariandoromo oriakata, kila makosa yaliyofanywa yakavuka kuja kwa watoto, Baba tusamehe.
Oh, rabataya, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu.
Iandaria mosi karamanda iandoria masenderere orianda riandorama ariandorama herararambo orakata ariandoromo oriandarama aramoya oriakota Baba riandorama oriakosia iandoria moyo Baba oriandarama.
Unisaidie Bwana. Yakataa, natubu kwako, natubu kwako Bwana. Nimekukosea wewe Bwana, sistahili neno lolote, sistahili chochote. Nimetenda dhambi mbele zako, nimetenda dhambi mbele zako. Nisamee Bwana, nisamee Bwana. Nimekudanganya wewe Bwana, nimedanganya wewe Bwana, nimejidanganya mwenyewe.
Rehemu watoto wangu, rehemu watoto wangu, rehemu mabinti zangu, rehemu wa mama wenzangu Baba.
Yekotaya zakataya balataya, rehema zako Bwana, unisaidie Bwana, unitoe mahali nilipo.
Oriakosikota, bila rehema zako hatuwezi kusogea.
Nirehemu binti yako, nirehemu mimi Bwana. Ninaomba rehema zako, rehema zako zifunike maisha yangu, rehema zako zifunike usichana wangu, rehema zako zifunike ujana wangu, rehema zako zifunike njaa na kiu yangu, rehema zako zinisaidie Bwana.
Ariandaraoboya my God, iandariakota, kila ukitazama usione ubaya, kila ukitazama usione zinaa.
Nirehemu mimi Bwana, nirehemu Bwana, nirehemu Bwana, nirehemu tabia ya kuonga, nirehemu tabia ya kuwapa watu vitu Bwana ili wanipende.
Tusaidie Yesu, Bwana uniturehemu. Yandarianda
Nirehemu Bwana, nirehemu haya mashindano, nirehemu hiki kiburi, nirehemu, nirehemu,
Ayokosikorienoriomoyanaramoyananamaya oriakosikorarama ariakosikorama
Nisamehe mwanao, futa jina langu leo kwenye kitabu cha hukumu, futa jina langu leo kwenye kitabu chako Bwana, nifute kwenye kitabu cha makosa, nirehemu Bwana, nifanye kuwa mwema, nifanye kuwa binti nikupendezaye, nifanye niwe kijana nikupendezaye, nisaidie njia zangu, takasa matendo yangu, nitakase kwa damu yako, nioshe kwa hisopo yako, nioshe Baba, mimi niwe msafi mweupe mbele zako, nisafishe Bwana, yafue matendo yangu kwa damu yako, fua tamaa yangu kwa damu yako, nifue ndani ya damu yako, nizamishe kwenye kisima chako cha utakaso, nitakase Bwana, nitakase nje, nitakase ndani Bwana, nisiwe na kupenda kwenye moyo, kwenye mdomo, wakati moyo wangu uko mbali na wewe.
Orioko na Baba, iondoe adhabu juu yetu. Turehemu Yesu, yandoriakota oriorikota mandarako oriakosikata yandoriakota. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Rikosina andari ondari akasi. Usituchoke Yesu, usituchoke. Ayarara mayana mayana.
Mungu, nipe kushabihiana na matendo yangu, nipe kushabihiana na neno lako, nipe kufanana na wewe.
Ayokosikorana moya ndari andara moya.
Rehemu Bwana, ni rehemu mwanao, nimekutenda dhambi peke yako Bwana.
Mungu tunakushukuru. Asante Bwana kwa sababu utaturehemu Yesu.
Ayatayasakata ya manda ya kata ya bada ya bada ya bada horia saka yekotaya sakata rikotaya taya rapa sakataya manda ya horia basakataya da rabasokotaya baya yeko basakataya baya yeko torobasakataya barata koria basakataya mande rokotaya reko barakataya mande baba yekoria mande yekotaya mande yekotala mande yekoria basakatala mande yekoria mande rakataya ekoria basakataya basataya horia masakatala masakataya mande hokoria basaka parakatala mande yakala mande baba yakataya kobo bobo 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 yakataya mande yekoria mande ikotaya sataya mande.
Mioyo yetu imeingia kwenye shida kwa sababu tulikuwa hatujui. Leo Mungu umefunua zuio. Baba, rehemu mimi, rehemu wa mama wenzangu, rehemu mabinti zangu Yesu. Oh, Yesu turehemu. Usipotutokea nani atatutokea? Tumekaa, inatosha Yesu, inatosha mwana wa Daudi. Turehemu Baba, turehemu Baba. Oh, oh, sikia kariandara oriakanta, adhabu yako isiwe juu yetu. Tusizame Baba, hata waliozama wasaidie. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Baba, asante kwa wema wako, asante kwa msamaha wako, asante kwa msamaha.
Asante Mungu kwa sababu umeturehemu. Asante kwa maana tutakuona.
Asante Bwana kwa kutusamehe Bwana, asante kwa kusikia sala na maombi yetu, asante kwa kupokea msamaha Bwana, asante kwa kuturehemu Bwana. Usiku wa leo tunakurudishia sifa, heshima.
Amen.
Asante Mungu kwa sababu utatusaidia namna ya kufanya, namna ya kuenenda. Asante kwa sababu utatupa kujizuia Bwana, katika jina takatifu la kwako Yesu Kristo tunakuomba na kushukuru.
Amen. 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 Basi kama upo na hujaokoka na unataka kumpa Kristo maisha yako, hii ni nafasi nitakaposema maneno utayafata, na Yesu atakupa maisha yake kwanza, alafu na wewe utampa maisha yako.
Amen. Amen.
Sema na mimi, Bwana Yesu, asante kwa kunipenda.
Bwana Yesu, asante kwa kunipenda.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa mimi niwe wako na wewe uwe wangu, nikuishie wewe, nisimamie makusudi yako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kuanzia sasa mimi niwe wako na wewe uwe wangu, nikuishie wewe, nisimamie makusudi yako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu. Kama umefanya sala hii, hakikisha unatuma jina lako kwenye namba zetu, lakini pia tutakuwepo kwa ajili ya kukuhudumia hata kama tukichelewa. Uwe na wakati wa kufikia na tutakuelekeza nini ambacho kinakupaswa ukifanye. Mungu akubariki. Karibu dada.
Amen. Amen. Mama, naomba nikukaribishe kabisa utuombee sadaka ili tuendelee na matangazo mengine.
Amen. Usiku wa leo tumewekeza kwenye kuomba Mungu aturehemu.
Amen.
Unapoachilia sadaka yako, mwambie Mungu akurehemu.
Amen.
Mwambie Mungu akurehemu.
Amen.
Kuna vitu hatutaki kuviona mdogo wangu.
Amen.
Kuna ishara hatutaki kuziona.
Amen.
Hakuna ishara mbaya kama ishara ya Yona.
Amen.
Maana hatutafanikiwa maisha yetu yote.
Amen.
Mwambie Mungu, sadaka hii nisaidie kusimamia mapenzi yako.
Amen.
Lakini pia sadaka hii ninaileta nikiwa naomba rehema.
Amen.
Neno la Mungu lasema nimekataa sadaka, nimekubali utii.
Amen.
Lakini leo tunaenda na sadaka kama sehemu ya kutii kwetu neno tulilolisikia.
Amen.
Baba, tunakushukuru. Watoto wako wamenyanyua sadaka zao mikononi mwao wakiomba rehema, e Bwana. Wamenyanyua sadaka zao mikononi mwao wakiomba rehema Bwana.
Amen.
Kila sadaka utakayoipokea leo hii, Mungu, imeandikwa neno rehema. Katikati ya ghadhabu yako Bwana, kumbuka rehema. In Jesus mighty name, amen.
Amen. Basi utatumia sadaka yako kwenye namba 0717 067 047. Narudia tena 0717 047 0717 047 067, 0717 047 067.
0717 047.
Utatuma sadaka yako kwenye hiyo hapo namba, na natumaini utakuwa umesikia neno leo. Mungu ameamua kutuchana live kabisa, kusema bila kupindisha, lakini zaidi ya yote Mungu anasema hivi ili atuokoe, ili atupende, ili aturekebishe, ili tuwe watakatifu mbele zake. Na tamani sasa hivi nimkaribishe mama tena aseme naye kwa habari ya ibada ya Jumapili, na azungumze kidogo kwa habari ya mkesha wa mwezi wa 9. Mama, karibu sana, kwa sababu bado tuko tayari kukusikiliza tena.
Amen. Nataka niseme tu kwa kifupi kuhusiana na ibada ya wasichana. Wengi wamesikia na inaanza saa 3 asubuhi. Kama ni msichana, hebu njoo.
Single mothers, wajane.
Njoo, kwa sababu tunapomwambia Mungu abadilishe utaratibu, njoo ili Mungu akwambie wewe ulikuwa na utaratibu gani.
Amen.
Kama unataka yeye abadilishe utaratibu wake, lazima na wewe ubadilishe utaratibu wako.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nataka uwepo pale, lakini pia tutakuwa na wakati mzuri sana wa kufunguliwa.
Amen.
Kwa sababu saa nyingine tunashindwa kwa sababu ya nguvu za giza. Kwa saa nyingine tunashindwa kwa sababu ya malezi. Saa nyingine tunashindwa kwa sababu ya mambo mbalimbali. Saa 3 asubuhi, wewe ni mama, njoo uombe rehema kwa ajili ya mtoto wako.
Amen.
Mimi mama nitakuwepo pale kuomba rehema kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya kumwambia Mungu afanye. Sipendi kuona wasichana wanajaa, hawana ndoa, hawana nini. Kumbuka huwa tunaombea pia watu ambao wameshatolewa posa, huwa tunaombea bajeti zao na sherehe zao.
Amen.
Kwa hiyo kila msichana hakikisha unakuwepo, lakini kuanzia usiku wa leo jiweke kwenye uwepo wa Bwana. Omba rehema, mwambie Mungu akwambie nini ambacho anataka. Mwambie Mungu akwambie umekwamia sehemu gani, ili kila kitu kiende sawa.
Amen.
Tutakuwa na maombi na maombezi, tutakuwa na kipindi kizuri cha neno. Ninajua mkono wa Mungu utaonekana. Kuna vitu ambavyo ulifikiri kwamba hutakaa uvione, utaviona siku ile.
Amen. Amen.
Na ambacho Mungu anataka kukibadilisha utaratibu atakibadilisha. Lakini baada ya pale tutakuwa na ibada nyingine ya mchana ambayo title inasema Mungu alitupa hili neno kwamba yeye madhabahu pandisha moto uteketezao malangoni.
Amen.
Unaona vitu havipiti kuja kwako kwenye familia yenu, tuonane ibada ya mchana.
Amen.
Unaona vitu vinakwamia njiani, tuonane ibada ya mchana.
Ya mchana.
Tutapita juu ya madhabahu baada ya neno na maombi. Tutapita juu ya nini?
Ya madhabahu.
Kwenye hii madhabahu moto unaoteketeza utateketeza kila kitu. Hiyo ni ibada ya mchana.
Amen.
Hakikisha you don't miss this service. Na pia tutajitahidi tutume na shuhuda nyingine za moto uteketezao ili uzione na pia iendelee kukuongezea imani. Cha tatu kabisa ni kuhusiana na swala la mkesha.
Amen.
Mkesha tutakuwa nao tarehe 29 mwezi wa 9, usiku wa kuwasha moto uteketezao ili umiliki miliki zako zote. Wewe ambaye uko njiani, ambaye uko nje ya Dar es Salaam, jiandae kufika kwa wakati.
Amen.
Wewe ambaye unataka uko hapa hapa Dar es Salaam, panga hii tarehe. Napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wote ambao wanatuma sadaka zao kwa ajili ya maandalizi ya mkesha.
Ya mkesha.
Inashangaza sana.
Amen.
Kwa kweli inashangaza.
Amen.
Lakini watu wamekuwa wanatuma sadaka zao, wanatuma vitu ambavyo Mungu anaelekeza kufanya, wengine wanabuku kufanya usafi, mwingine ameshabuku kufyeka, wengine wamebuku kuosha nini, sijui vilikuwa vile, sijui ni viti, sijui ni nini, wengine wamebuku kufanya kazi chooni.
Viti. Viti.
Yaani kila mtu anajua kwamba kuna kitu Mungu atafanya na wanafanya kwa moyo wa kufanya nini, wa kupenda.
Amen. Wakupenda.
Wengine wanatuma sadaka zao za fedha. Kwa hiyo nimeona nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa sababu mimi sijatangaza wala sikuwaomba.
Amen.
Lakini wanaoendelea pia kuomba pia Mungu afanye nini, aendelee kuwabariki.
Amen.
Tutakuwa na Agape Gospel Band. Kwenye huu siku nitaelezea on Sunday vitu ambavyo Mungu amepanga kuvifanya. Niliwaambia nataka nipate nafasi niombe, nikishamaliza kuomba ndio nitokee niseme neno ambalo nilatoka kwa Bwana. Kwa hiyo this Jumapili nitaelezea vitu gani ambavyo Mungu ametaka kuvifanya na vitu gani ambavyo nilisema wamama watavibeba kuja navyo.
Amen.
Mungu akubariki sana na nafikiri tutaonana Jumapili asubuhi. Usifike ibadani saa 3. Msichana, wahi kufika ili upate nafasi ya kuomba.
Ili uombe. Amen.
Wahi kufika.
Amen.
Acha kukremu vitu. Wahi kufika.
Amen. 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 Nafikiri msichana unanisikiliza, umesikia, na kwa kweli ukiwahi kufika mapema kabisa, kaa kwenye siti yako, hebu anza kupitia vitu vyako, afu anza kumwambia Mungu akusamee, uweke moyo wako tayari kwa ajili ya kupokea, kwa sababu Mungu akipokea hizi sala zetu kuna badiliko kubwa litatokea.
Mungu atakuwepo. Na Jumapili pia hatakuja kama Mungu aliyemzoea. Hatakuwa mpole.
Amen.
Saa nyingine isome ishara. Unaelewa ninachosema? Soma nini?
Ishara.
Ishara.
Soma ishara. Kwa sababu unataka avunje utaratibu, lazima umpe sababu kwa nini avunje.
Mm. Mm. Amen.
Wengine andaa sadaka yako kuanzia leo.
Amen.
Wengine beba sadaka yako hawahitaji kuanzia leo.
Mm.
Mwambie Mungu, hii ni hela yangu, sijawahi hata siku moja kukupa labda 10,000. Leo hii nabeba shilingi ngapi?
Mm.
Hii ni kukuonesha wewe.
Mm.
Ndio maana kumbe sijaona imani kubwa kama nini? Kama hii.
Kama hii. Amen.
Kuna kitu ule mama alifanya.
Mm.
Panga hoja zako, ziandike kwenye karatasi, ziandike kwenye moyo.
Amen. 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 Natumaini utakupa umeelewa. Kwa hiyo saa kabla yani tuseme wasichana tukifika mapema itapendeza zaidi. Na mimi nitakapopanda kwenye ile session ya kuwa tunamsubiri mama, tutaomba wote kwa pamoja rehema.
Amen.
Tutakuja mbele za Mungu, tutamlilia Mungu kwanza. Mimi mwenyewe kati mama hapa anasema vitu na mimi kuna maneno nimeyapata, nimepanga hoja zangu vizuri, nataka nikaziandike ili na mimi Mungu anikumbuke katika ile analolifanya, ili pia na mimi nije kuwa na future nzuri. Na tunajua baada ya hapo tutakuwa na ibada ambayo itaanza saa 7, kutakuwa na kupanda kwenye madhabahu. Ninakushauri kama utakuwa kweli una haraka, ni vizuri ukawepo upande kwenye madhabahu, alafu pia upate nafasi ya wewe kuomba maombi pamoja na mtumishi kwa habari ya huu moto uteketezao. Kuna vitu kweli vinahitaji moto ili viweze kuteketea.
Kama miili inahitaji moto, kuna magonjwa yanahitaji yalambwe.
Inaitwa kweli. Alafu kuna mambo tunayo kwenye familia.
He.
Wewe unajua ukiangalia familia yako kuna vitu vinakwaza, kuna magonjwa yanakwaza, kuna tabia zinakwaza.
Yes.
Zile ndo muda kuruhusu ule moto vipite, vilambe, maisha yetu wote yawe mazuri. Unajua kufanikiwa kwenye familia ni raha sana.
Amen. Yes.
Kuwa na afya njema kwenye familia ni raha sana. Mtu unaweza ukawa unamwona mamako lakini anaumwa miguu mpaka wewe mwenyewe umuenjoy. Hujui hata kwenye hiyo harusi yako atatembeaje. Mkiwa mnatembea pamoja unamwona mama angekuwa kijana bado ana nguvu vizuri, akiwa hivyo hivyo mama yako utaenjoy. Unaona magonjwa yako kwenye umri fulani, ndio muda wa kupitisha moto. Kwenye miaka mpaka fulani moto upite. Hivyo vitu viondoke mapema na sisi tuje kuwa na uzee mzuri wenye afya nzuri. Kwa hiyo tuonane kwenye Jumapili, muda ni huu ambao umeelezewa hapo, mahali ni hapa hapa Mbezi Beach, kituo kipya. Kwa hiyo utatupigia namba za simu kama hujawahi kufika, 0716052202, 0716052202. Kwamba ukiona unapiga simu nimechelewa kupokea, ni text kwamba naomba nielekeze namna ya kufika kama ni mara yako ya kwanza hujawahi kufika. Karibu sana, uwepo wa Mungu uko mahali hapa kwa ajili ya kwanza kutusaidia. Mungu akubariki sana na asante.